Ngeithĩria mũndũ ũcio ngĩmwĩra nĩ wageithio nĩ ndungata ya Ngai.
Wageithio nĩ ndungata ya Ngai.
Salimia mwenzako, mwambie msalimiwa na mtumishi wa Bwana.
Ũcoke mwĩre Mwathani akũrathime na agũtũrie.
Mwathani akũrathime na agũtũrie.
Mwambie tena Mungu akubariki na akudumishe.
Mũrie wiki yaku ĩrahanaga atĩa.
Wiki yaku yahanaga atĩa?
Muulize wiki yako imekuwa namna gani.
Mũrie nĩ wonete Ngai.
Muulize kana kuwa ameona Mungu.
Nĩwonete Ngai?
Mũrie Ngai nĩ akũmenyereire.
Mungu amekulinda
Ngai no akũmenyereire.
Mwĩre angĩkorwo ũrĩ muoyo,
Korwo ũrĩ muoyo,
kama uko hai.
niĩ nawe
niĩ
Mimi na wewe
twĩna itũmi ngiri magana
twĩna itũmi ngiri magana
tuko na sababu ya elfu maelfu
cia gũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ.
cia gũtĩa Ngai wa matu.
ya kuheshimu Bwana wa mbinguni.
Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani.
Moyo wangu umeokoka, Yesu ni Bwana.
Ndithanganĩtie rũgendo-inĩ,
Sijagairi katika safari.
nĩ ndĩhotorete gũtuĩkania thabarĩ-inĩ ĩno ya mũtũrĩre.
Nimeamua kwenda katika safari ya maisha.
Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũka
Ambia mwenzio ni vyema kwa ajili ya kufika.
na nĩgetha tũihũrĩrwo rwĩga rwa muoyo tũrĩ hamwe,
Na ili tukapakuliwe sehemu ya uzima pamoja.
Amen.
nĩ tondũ to ũhoro wa kũrĩa na kũnyua ũtũmaga mũndũ atũre muoyo,
Kwa kuwa si kula na kunywa tu wasababisha mtu akaishi hai.
ĩndĩ kiugo kĩrĩa twamũkagĩra oro o mũthenya
Ni neno ambalo tupokea kila siku.
nĩ gĩtũheaga ũhoti wa kũhota gũthiĩ na mbere.
Ndiyo inafanya tukaweza kupata nguvu ya kuendelea mbele.
Sema amina.
Amina.
Ithuĩ tũtingĩhota gũtũra Ngai atarĩ ho,
Sisi hatuwezi bila Mungu.
no Ngai no atũre atarĩ hamwe na ithuĩ.
Lakini Mungu anaweza kuishi bila sisi.
Ũguo angĩkorwo ũrĩ muoyo, menya atĩ Ngai ndarĩkĩtie nawe.
Ikiwa wewe uko hai, jua kwamba Mungu hajamaliza na wewe.
Na nĩngwĩtĩkia atĩ ndũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai
Na ninaamini kwamba hujakuja katika nyumba ya Mungu
nĩ tondũ wa kwaga kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ,
kwa ajili ya kukosa mahali pa kwenda.
no ũkire nĩ ũndũ wa kũmũtĩĩa na kũmwenda mũno.
Lakini ulikuja kwa ajili ya kumheshimu na kumpenda sana.
Amen.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe.
Na nĩ wega ũine-inĩ ũcio mũriganĩtio mwĩre okorwo ndũhonokete ihinda nĩ rĩrĩ,
Ni vyema utikise mwenzio, mwambie kana kuwa kama hajaokoka wakati ni huu.
Korwo ndũhonokete ihinda nĩ rĩrĩ.
wĩrire ũtigane na mehia.
Utubu na uache dhambi.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amina.
Nĩ amu ndĩkĩtie kũmenya andũ aingĩ mũno arĩa marĩ kanitha-inĩ,
Kwa kuwa nimejua watu wengi waliomo kanisani,
andũ acio aingĩ ao matihonokete,
watu hao wengi wao hawajaokoka.
andũ acio matirathiĩ matu-inĩ, Amen.
Hao watu waendi mbinguni.
Mehithanĩtie na kanitha nĩgetha magathikwo wega,
Wamejificha na kanisa wakazikwe vizuri,
na mangĩgĩa na ũndũ kanitha ũmarũmbũiye.
na wawe kanisani na ili kanisa liwashughulikie.
No ngoro yakwa nĩ gũthĩnĩka na ĩgĩe na kĩeha mũno
Lakini moyo wangu na huzuni sana
nĩ tondũ wa ngoro iria itarĩ irataũkwo nĩkĩ magĩraga nyũmba-inĩ ya Ngai.
kwa ajili ya mioyo ambayo haijaelewa ni nini hicho wamekujia katika nyumba ya Bwana.
Oh, Jesus. He ciugo ciraririo handũ ndĩracioya
Kuna maneno yaliyonenwa hapa na nikayachukua
na ndĩraciĩkĩra thĩinĩ wa nda yakwa,
na nikayaweka ndani ya tumbo langu,
ndĩrambĩrĩria kwenda gũciciarithia,
nikapenda kuyazalisha
na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ itũmĩte ngoro yakwa ĩgĩe na mũrarako.
mpaka leo hii hiyo ikasababisha moyo uwe na malalamiko.
Ciraririo nĩ batĩrĩ ũmwe handũ akĩhĩtũka,
Kaneno na Petro akisema tu,
na arageria mũno kũrutana ũhoro wa Mwathani Jesu mahinda marĩa atonyaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
akajaribu kufundisha kuhusu Bwana Yesu wakati ule alikuwa anaingia katika hekalu.
Ũmũthĩ ũyũ nĩ gũtigarĩte na andũ
Siku hii kumesalia watu.
wale wanaweza wakatimiza neno, basi tunyenyekee tunapokwenda katika nyumba ya Mungu.
Yes. Oh yes.
Amen.
Kumebaki mabaki wale wanajua kuheshimu Mungu na kuheshimu madhabahu.
Oh Jesus.
Amen.
Oh Jesus.
Wale basi wanaweza jua kutofautisha
Amen.
Yes.
nyumba ya kwao, nyumba ya muziki,
Oh
Yes.
ukilabu na nyumba ya Mungu.
my God.
Yes.
Wale hata bila kulazimishwa wanaweza wakazima simu yao.
Oh yes. Yes.
Wanaweza wakakataa communication nyingine yoyote ili wa communicate na Mungu wao.
Oh yes. Na Mungu.
Oh my God.
Amen.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Maana maandiko inasema ya kwamba siku moja Yesu akaingia katika nyumba ya Mungu,
Yes. Amen.
Amen.
house of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Alipokwenda huko akapata watu wengi wako very busy.
Yes.
Kwa nini wako busy?
Mm-hmm.
Maana wakati huo hakuna mtu hata moja
Yes.
Hallelujah.
angeruhusiwa kwenda kwa kuhani mikono mitupu.
Oh yes. Oh yes.
Sikia hiyo.
Mm-hmm.
Hakuna mtu angekwenda kwa kuhani mikono mitupu.
Yes. Amen.
Amina.
Na kwa sababu wakati huo ili watu watakazwe na wasamehewe dhambi,
Oh yes.
Amen.
Amen.
walikwenda na kondoo na wengine walikwenda na njiwa,
Yes. Amen.
Amen. Hallelujah.
wapeleke kwa kuhani
Yes.
Amen.
ili watakazike na wasamehewe dhambi.
Amen. Oh yes.
Oh Jesus.
Basi ukapata ya kwamba kuna mtu basi yeye analima kondoo, ako na kondoo kwa wingi, mwingine na yeye analima mihogo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hivyo maana yake hana kondoo na hana
Yes.
Hana jiwa.
Jiwa.
na anahitaji kwenda kwa kuhani kupata utakaso.
Amen. Oh yes.
Amen.
Amen.
Oh Jesus.
Basi sasa ameuza mihogo ya kwake, hana kondoo, lakini kwa mfuko wake ako na pesa za kununua kondoo.
Yes. Yes.
Aha.
Amen.
Basi kukawa na Wakristiano waliokuwa kazi yao ni kufuga kondoo pamoja na njiwa.
Yes. Hey. Oh yes. Amen.
Hallelujah.
Hivyo huyu alitoka kwake na kondoo 100.
Amen.
Sema amina.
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 Akaweka soko yake pale nje ya hekalu,
Yes.
Yes.
ili basi mtu mwenye ambao hana kondoo na ako na pesa anunue kondoo kwake, aingie nayo kwa madhabahu.
Yes. Amen. Hekalu. Mm-hmm.
Basi akifikiria ni yeye tu ako na hayo mawazo, akapata hata Kamau zake anauzia ndani.
Yes. Amen. Yes.
Wakristiano wale walikuwa nauza wakaingiwa na roho ya tamaa.
Oh Jesus.
Amen.
Shida haikuwa kubadilisha ngano na kondoo.
Yes.
Aha.
Mm-hmm.
Shida ilikuwa hapa, na utege sikio.
Oh Jesus.
Yes.
Huyu alipoona kona kondoo zake 200 na wale watu wanahitaji kondoo ni watu 500, badala hii kondoo auze 1,000 sawa sawa na gharama ya kwake, alipandisha bei, kaanza kusema yangu nauza shilingi 2,000.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes. Uh-huh. Hey. Yes. Yes. Mm-hmm. Yes.
Na Roho wa Mungu alipokuwa akitazama aliona kondoo inapaswa kutoka 1,000.
Oh, yes.
Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Hallelujah.
Hapo basi kukawa baka na buroka, wale wakwenda kubageni jiwa wakuja wauzie huyo mtu mwingine.
Yes. Yes. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Wote walifanya hivyo ili kila mmoja basi akawe na sehemu ya kufanya asamehewe.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Yesu alipokuingilia akapata watu wengi hata hawamuoni, hata hawamtambui.
Mm-hmm. Yes.
Kelele ya soko imejaa
Aha.
Yes.
kwa madhabahu.
Oh my God.
Mm-hmm.
Maandiko inasema akawatoa wote kwa funjo na akawaambia kwendeni, maana hii ni nyumba ya Baba na ni nyumba ya maombi.
Yes. Mm-hmm. Amen. Yes.
Wale wanapaswa kuwa ndani ni watu wamejitoa, ni watu wamejinyima, ni watu wananyenyekea, ni watu wanajua hasa kile kimewapeleka
Yes. Amen. Yes. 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 Oh, yes.
Hallelujah.
kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Amen.
Basi wengi wao wakatolewa nje.
Mm-hmm. Yes.
Yesu akasema ya kwamba nendeni mkajitakaze,
Amen.
Amen.
maana nyumba ya Mungu inapaswa tu kuwa na wale wanaomba.
Amen.
Amina.
Sasa hapo nikawa na swali, maana leo tunaitwa CRJ
Yes.
Oh my Jesus.
Yes.
na hii ni kanisa la Bwana,
Oh my Jesus.
Amen.
pamoja na wale wanatufuata pale kwa runinga, wale wanatufuata kwa masimu yao,
Yes.
Yeah.
na wale tayari wako live upande wa TikTok.
Oh, yes.
Yeah.
Amen.
Sasa hivi tunaongea, akikuingilia mwana wa Mungu,
Yes.
My God.
wangapi wanaweza wakaachwa kwa madhabahu?
Uh-huh. Mm-hmm.
Jesus.
Ni watu wangapi wanaweza wakatolewa nje, wakwende basi wakasovu mambo yao, wakajitakaze na wakajue hasa
Hey. Hey. Uh-huh.
kile wanapaswa kuwa wakifanya kwa nyumba ya Mungu.
Oh, yes.
Hallelujah, Jesus.
Oh, yes.
Wengi tuko hapa lakini mioyo yetu imejaa unafiki.
Yes.
Wengi tuko kwa kanisa lakini mioyo yetu imebebanisha.
Mm-hmm. Yes.
Wengi wako hapa wanainua mikono wakisema aabudiwe Bwana wa mabwana.
Hey.
Na anajua vizuri kwa familia kuna mtu hawaongeleshani.
Hey.
Hata anajua simu yake haijajaa wokovu.
Yes. Hey.
Akishuka kama wa leo, wangapi wanaweza wakaachwa?
Hey. Hey.
Maana wamequalify
Mm-hmm.
Oh Jesus.
kubaki kwa nyumba ya Mungu.
Oh, yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Tujiulize hata sisi viongozi na wachungaji.
Yes. Yes.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Labda akikuja atasema ya kwamba na watu wote na watoke, maana nyumba ya Baba ni nyumba safi.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Kila mtu basi aende akasovu mambo ya kwake na arudi kwa madhabahu akiwa msafi,
Amen.
Oh Jesus.
Yes.
akiwa amejitakasa.
Hey.
Maana wengi hata ukiwaona kwa kanisa, mioyo yao haija qualify.
Yes. Oh, yes.
Oh God.
Ndiposa wakati mwingine tunaweza tukainua mikono, karibu tuinue mguu tuabudu, lakini Roho wa Mungu hashuki,
Yes. Oh, yes.
My God, my God.
maana mioyo ya watu
Mm-hmm.
Oh Jesus.
imebeba mambo.
Yes.
Angalia mwenzako, muulize, unaweza ukatolewa kwa sababu ya kitu kigani?
Unaweza.
Kigani?
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Wengine wanaweza wakatolewa kwa sababu ya roho ya tamaa.
Yes.
Yes.
Wengine wanaweza tolewa nje kwa sababu ya roho ya chuki.
Yeah.
Wengine wanaweza tolewa kwa sababu ya fitina.
Yeah.
Uh-huh.
Wengine kwa sababu ya wivu.
Aha.
Wengine kwa sababu ya vita.
Yes.
Wengine kwa sababu hawajui kuongea.
Yes.
Wengine hata wakiwa wachungaji tunaweza tukatolewa kwa sababu ya kuwa na mioyo migumu.
Yes. Yes. Mm-hmm.
My God. Oh Jesus.
Aseme tokeni wote
Aha.
Yes.
mpaka mtakapojua umuhimu wa kuwa ndani ya nyumba ya Mungu.
Uh-huh. Katika nyumba ya Bwana.
Oh Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Iko swali Roho wa Mungu aliniuliza siku moja, akaniuliza kama huwa nahubiria watu wameokoka.
Mm-hmm.
Oh God.
Mm-hmm.
Oh God.
Akaniuliza hao wameokoka, Samueli,
Mm-hmm.
Oh Jesus.
hao wamejaa kwa kanisa wameokoka,
Oh Jesus.
Mm-hmm.
wanajua Mungu,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
wanajua mwana wa Mungu ni nani, wananitambua mimi kama Roho wa Mungu.
Oh. Oh Jesus.
Je, mienendo yao ni mitakatifu hata ama ni majina tu wako nayo?
Oh. Oh Jesus.
Mm-hmm.
Sasa basi jiulize swali na ujijibu.
Yes.
Akishuka kama wa leo,
Mm-hmm.
My God.
unaweza ukatolewa nje kwa sababu ya kitu kigani? Tarosho ngimurio ngĩingatwo nĩ tondũ wa kĩ?
Muulize mwenzi, unaweza fukuzwa kwa ajili ya nini?
Ũngĩingatwo nĩ tondũ wa kĩ?
Ndũmũrie ũngĩikio nja nĩ tondũ wa kĩ?
Unaweza tupwa nje kwa nini?
Ũngĩikio nja nĩ ũndũ wa kĩ?
Wengi tangu wakati waliokoka
Aha.
Yes.
walikwisha kubackslide, lakini wakati wa kumrejea Mungu hawajapata.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uliposikia sauti ya mchungaji akiuliza ni nani angetaka kumpokea Bwana Yesu,
Oh Jesus.
Mm-hmm.
kila mmoja aliyeokoka ni safari tulianzia ambayo haina retirement.
Yes. Yes. Oh yes.
Hakuna wakati utaritaya.
Oh Jesus.
Amen.
Safari ya wokovu
Amen.
Amina.
imejaa changamoto, makali, maumivu, wakati mwingine ni uchungu mwingi sana.
Yes.
Oh Jesus.
Yes.
Wakati mwingine huwa nasikiza ndoto za watu wananiambia, nabii, niliota nikiombea watu wanaanguka na wengine wanajazwa na Roho wa Mungu na wengine wanapona.
Yes.
Aha.
Nawaambia ni ndoto, iombe itimie. Karibu kazini, karibu tufanye kazi.
Mm-hmm.
My God.
Maana labda anafikiria kuombea watu wapone na miujiza itendeke, anafikiria ni jambo rahisi sana.
Yes. Yes. Uh-huh.
Namwambia karibu, njoo tufanye kazi.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Wakati mwingine hatukwendi kwa nyumba ya Mungu kwa sababu mioyo yetu imejaa furaha.
That is true.
Wakati mwingine tunaabudu Mungu lakini mioyo yetu imevunjika sana.
Oh Jesus.
Yes.
Wakati mwingine tunahisi kukata tamaa, lakini yeye anatupa nguvu na anatusaidia.
Yes. Amen. Oh yes.
Amen. Hallelujah.
Sio wakati wote tunafanya ibada kwa sababu mioyo yetu inaduda furaha.
Amen.
Yes.
Yes.
Wakati mwingine hata ukituona tumesimama hapa, tumetoka kwenye gari kupanguza machozi,
Uh-huh.
Oh Jesus.
Mm-hmm.
lakini tunafanya bado ibada.
Amen.
Hata kama mioyo wakati mwingine inafunjika, hata kama wakati mwingine tunakosa nguvu,
Yes.
Oh Jesus.
Yes.
tunaweza tukalegea ndio, lakini tunatamani kufika.
Mm-hmm.
Oh yes.
Amen.
Tunaweza tukavunjikia jangwani,
Oh
Yes.
lakini
yes. Amen.
tunatamani kufika.
Amen.
Hallelujah.
Hasa mioyo ya watu ambao haina tumaini lingine, maana tumaini letu ni siku moja
Oh yes. Amen. Yes.
Amen.
tumuone Mungu.
Amina.
Hallelujah.
Sio wakati wowote utakwenda kwa nyumba ya Mungu ukiwa na pesa za kutosha,
Mm-hmm. Oh Jesus.
Yes.
lakini hata ukiwa umepungukiwa
Amen.
Amen.
usikate tamaa.
Amen.
Hata ukiwa umebaki bila,
Hallelujah.
Amen.
usikose kufanya ibada.
Yes. Ehe.
Hallelujah.
Ambia mwenzako usikose kufanya ibada.
Usikose kufanya ibada.
Usikose kufanya ibada.
Hata ukisikia safari inazidi kuwa ngumu,
Yes. Amen.
Amen.
usikose kufanya ibada za Jumapili,
Amina.
Amen.
za Jumatano.
Oh yes.
Amen.
Usikose kuenda kwa ushirika.
Amen.
Amen.
Hata kama unahisi
Yes.
Oh.
moyo unatamani sana, lakini mwili
Oh yes.
Oh.
hauna nguvu,
Oh yes.
Hallelujah.
usichoke kumtolea Mungu.
Oh yes.
Usichoke kumwabudu Mungu,
Amen.
Amen.
maana safari hii iko na changamoto ya kwake.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah, Jesus.
Lakini kama Mungu alituita,
Amen.
Amen.
niko na uhakika tutafika mbinguni,
Amina.
Amina.
tutafika na
Oh.
Amen.
tutatomboa.
Amina.
Amen.
Hii safari sio ya kula na ya kunywa.
Yes.
Oh my God.
Oh yes.
Maandiko inasema wana wa Israeli walisafiri miaka mingi sana.
Amen. Yes.
Lakini maandiko inasema ya kwamba walikuwa wamejibebea silaha.
Amen. Yes.
Hivyo wakati mwingine wacha tutembee tukiwa na silaha ya Bwana.
Yes. Amina.
Hallelujah.
Tukiwa na silaha ya Bwana.
Amen.
Nani alikuambia tu wale watu wanapaswa kuwa kwa nyumba ya Mungu?
Yes. Yes.
Ni wale tu wamepitia mambo mazuri.
Mazito.
Ni wale tu wamelipwa kwa mishahara. Ni wale tu wameshangiliwa na dunia.
Oh,
Nani alikuambia? Wakati mwingine njia imejaa kuteleza.
Mighty God.
Njia imejaa kuteleza.
Oh yes.
Ukiona mwenzako ameanguka, hata kama unatembea kama mlevi, usimwache kwa safari.
Yes. Yes. Oh yes.
Wewe mnyite guoko.
Ni vyema mshike mkono.
Maana pale mbele tumengojewa na ushindi mkubwa.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Ni wangapi wamebaki ya kwamba mioyo yao hata kukiwa na changamoto kiasi gani,
Yes. Amen.
Yes.
bado hawatarudi nyuma.
Oh yes.
Bado watasema Jehova ni Mungu
Amen. Yes.
Hallelujah.
na Yesu ni Bwana.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Wakati mwingine sisi watumishi katika kivua na mioyo yetu ingekuwa na kioo, mungetuonea huruma.
Yes. Yes.
Maana wakati mwingine sisi bo tunawapa nguvu, safari inatulemea.
Yes.
Oh Jesus.
Lakini tukikwenda kukata tamaa, Jehova anasema Samueli, nakungojea.
Amen.
Oh Jesus.
Samueli, nangojea ufike.
Yes. Amen.
Basi kuna mambo unapaswa kuyajua.
Amen.
Unatamani kufika.
Oh yes.
Unatamani kutomboa.
Amen.
Lazima uwe mvumilivu.
Yes.
Jesus.
Lazima ukomae.
Oh yes.
Jesus.
Lazima uache utoto.
Oh Jesus.
Lazima uache mambo ya kiujinga, ya kukwasika kwasika na mambo ambayo hayana msingi.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Unaomba Mungu akufanikishe, akupe ndoa mzuri.
Amen.
Na Asha akitaka kukutoa pale nyuma, akupe kiti hapa mbele.
Yes. Oh yes.
Unafura, unanugunika, karibu chukue bag utoke kwa kanisa.
Uende
Oh, Jesus.
Kama basi moyo wako unafura tu, unajawa na hasira kwa sababu ya Asha kukuambia toka hapa keti pale.
Yes. Ehe.
My God.
Hiyo ndoa nzuri unataka itoke wapi?
Toka wapi?
Unatamani siku moja uwe na kampuni ya kwako.
Yes.
Unahitaji siku moja uitwe manager.
Yes.
Na mioyo yako ama moyo wako unakwasika kwa mambo ya kiupuzi.
That is true.
Hivyo hauwezi ukaaminiwa kwa sababu bado haujaaminika.
Yes. Hujaaminika.
Oh God.
Ati wewe ni mtu wa kukwazwa na Mungu kwa sababu diru yako imeharibika.
Yes.
Oh Jesus.
Kwa sababu mambo yako imeenda vibaya.
Yes.
Jesus.
Kwa sababu umekwazwa na kiongozi.
Hey.
Unaweza ukaachanisha hata kazi ya Mungu.
My God.
Wako wapi wale watu wanaweza wakasema
Yes.
Yes.
hata ikisemekana magari yote yamegoma, bado watakwenda kwa nyumba ya Mungu.
Yes. Oh yes.
Hata mvua inyeshe ya mishumari, bado tutahudhuria kwa nyumba ya Mungu.
Yes. Amen.
Amen. Hallelujah.
Tutapata watu wapi ambao sio wa kusukumwa,
Yes.
My
sio wa biscuit, sio wa Britania, sio wa maziwa, ili wakwende safari.
Oh, yes. Oh yes.
Wale watu wanasema hata kukiwa kugumu, hata nguo zikiraruka, sisi ni wenye safari.
Yes. Amen. Amina.
Hallelujah. Oh yes.
Hawa watu Roho wa Mungu anawatafuta.
Yes.
Anawatafuta.
Hallelujah Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Siku moja Roho wa Mungu alikupa ndoto na akakuonyesha ukiwa mtu mkubwa sana.
Yes.
Lakini kila wakati unapojaribiwa ili uqualify upelekwe kwa kiwango kingine, hauwezi ukaqualify, hauwezi ukavuka, maana moyo wako umejaa kisirani.
Yes. Yes.
Hata haujui wakati unajaribiwa.
Yes.
Wakati unapatana na mambo mengine, sio yote yanapaswa kukemewa.
Yes.
Sio yote yanapaswa kuitwa pepo.
Mengine yanakuja ili Bwana atuvukishe kiwango kingine.
Ili kiwango kingine. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Tunahitaji Mungu kwenye safari.
Yes.
Tunahitaji rehema za Mungu
Amina.
Amen.
kwenye safari.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Lazima basi ujue kama ni safari ulianzia, hii haina retirement.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Haina nini?
Return.
Retirement.
Haina retirement. Juzi niliwaambia basi wokovu unapaswa kuwa kama mwanamke mwenye mimba.
Yes.
Kama mwenye nini?
Mjamzito.
Mwenye mimba. Kuna mambo sana anajitenga nayo.
Yes.
Kuna mambo inabidi ajizuilie kwa sababu ya kile
Yes. Alichokibeba.
Kibeba.
amekibeba. Wakati mwingine hawezi akarisk maisha maana ya kile amekibeba.
Amen. Yes.
Huyu mwanamke mwenye mimba hata akisikia ni kama hakuendi vizuri.
Yes. Uh-huh.
Ai, leo yote sijasikia mtoto akicheza.
Yes.
Baka anaambia mume wake ni kama sio kuzuri.
Mm-hmm. Yes.
Hebu guza pande hii.
Mm.
Mtoto ni kama hachezi.
Hachezi.
Huyo mama anaanza kupatwa na wasiwasi, maana kona tumaini ya kile amekibeba.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Watu wengi wako kwa kanisa hata hawajui kama kuna mbinguni, hata hawajui kama kuna jehanamu.
Mm-hmm. Yes.
Oh yes.
Wao wanakwenda tu wajaze viti za kanisa.
That is
Uh-huh.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Ndiposa unapata kwamba
Yes.
kwa kanisa
Amen.
Mm-hmm.
ndio kumejaa vita zingine. Maandiko inauliza kwamba vita na mambo mengine na chuki utoka wapi ndani yenu?
Yes. Uh-huh.
Maana kuna mambo hayapaswi kusikika
Yes.
Yes.
kwa Wakristiano,
Oh, yes.
Amen.
kwa watu ambao wanaenda mbinguni.
Amen.
Hallelujah.
Kwa nini wakati mwingine hata ujizuilii unapoongea?
Uh-huh. Mm-hmm.
My God.
Kwa nini wakati mwingine haujizuilii kile kinaingia kwa masikio yako?
Mm-hmm. Oh, yes.
Kwa nini basi usijue kinadhuru mtoto wa kwako?
Oh, yes.
Hallelujah.
Hakuna kitu kenye uchungu sana
Yes.
sana kwa mwanamke,
Oh yes.
Mm-hmm.
hata kwa mwanaume, kama wakati mke wake amekuwa na mimba kwa muda wa miezi 9,
Yes. Amen.
Amen.
Yes.
muda wa miezi 9, akiwa na furaha, amenunua mpaka maguo,
Yes. Uh-huh.
lakini wakati wa kwenda leba anagonga gongwa, anaambiwa ole wako na pole sana mama, maana mtoto wako amekwisha kuaga dunia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh Jesus.
Huyu mama usikia heri ningekufa, sikia kai, miezi yote 9 itakuwa bure.
9. Bure.
Hivyo ndivyo basi wana wa Mungu wamekosa kuelewa.
Yes.
Maana maandiko inasema unaweza ukawa mwenye haki sana, lakini si kwamba utateleza.
Yes. Mm-hmm.
Oh yes.
Uzuri wako wote hautakuja
Yes.
Go.
kukumbukwa. Hivyo wengi wanabeba mimba, lakini mimba za kwao hazizai.
Oh, yes.
Oh Jesus.
Wengine kwa kiroho wamekuwa tasa, maana maono na ndoto walioziona bado hazijatimia.
Yes. Oh, yes. Mm-hmm.
Oh Jesus.
Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu.
Oh Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Tigiza mwenzako mwambie jijue.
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 Mwambie jijue
Jijue.
Jijue.
na uache mzaha.
Na uache mzaha.
Uache nini?
Mzaha.
Mzaha.
Uache mzaha.
Amen.
Eli ungejua mzaha ndio ulifanya jamaa anaitwa Samson, nyota ya Mungu iishe na Mungu akose kuendelea na yeye.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Githiria mundu ucio ngimwire nĩ itherũ,
Nĩ itherũ.
Salimia mwenzio mwambie ni mzaha.
mwire nĩ itherũ,
Nĩ itherũ.
Mzaha tu.
mwire rĩngĩ nĩ itherũ, nĩrĩo rĩoragire Samson.
Nĩ itherũ.
Mũgeithie mwĩre tiga itherũ wĩra-inĩ wa Ngai,
Tiga itherũ.
mwĩre tiga itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, mwĩre rĩngĩ tiga itherũ we.
Tiga itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga itherũ we.
Maana maandiko inasema basi kuwa na mzaha na ulimwengu ni kukua na uadui na Mungu. Sema amina ni nzuri.
Amen.
Hivyo kuanzia siku ya leo jijue kama wewe ni mmoja wa wale wanaenda mbinguni ama wewe ni wa kujaza kanisa. Usijaze wewe. Usije ukatupatia furaha ya kwamba tumehubiri kanisa imejaa na wale tunapeleka mbinguni hata hawajafika 10.
Oh, Jesus.
Kwani unafanya mioyo yetu ionekane kama iko na furaha, na Ulimwengu wa kiroho ni bure kabisa.
Oh Jesus.
Maana ukiwa umeketi hapo, umeketi na suti, mchungaji anasema ya kwamba sawa, nimefanya kazi.
Yes.
Kazi gani? Kwa wale wako pale ni kujaza hekalu ya Mungu, lakini hawajui kule wanaenda.
Oh Jesus.
Oh yes.
Salimia mwenzako mwambie wacha mzaha.
Wacha mzaha.
Wacha mzaha.
Uga amen.
Amen.
Sema amen.
Kũrĩ rwĩmbo tũinaga tũkauga gwĩthĩnjaga mũno kũraya ma kũndũ andũ arĩa ega mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo.
Mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo. Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe.
Gwĩthĩnjaga mũno kũraya ma kũndũ andũ arĩa ega
Mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo.
nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo.
Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe.
Ĩndĩ tũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega
Ĩtwerekere kuo
tũte nganja
kĩeha na waganu tũtikona tondũ nĩ kwa Jesũ
tikona kũndũ kũu. Ĩ nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ ya ũthamaki.
tondũ nĩathurĩire nĩguo athambie Jakubu akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ.
Ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo
Nakĩo nĩ gĩtheru
no nĩwe kĩrĩma.
kĩnene gũkĩra irĩma
Ĩ kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova.
Narwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe methambĩte na
Arĩa ĩ magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova.
tondũ nĩathurire mwana wake na nĩarumate gwa Caitani.
Ĩ tũgakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova.
Tondũ nĩakenera wĩra wa mwana wake na nĩarumate gwa Caitani.
Ĩ tũgakũnjũrĩrwo hema njerũ
Yambwo igũrũ rĩao
nĩ Jehova.
tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na nĩarumate gwa Caitani.
Ĩ ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo.
Nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe.
Githĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre Ngai arogũteithia mũno.
Ngai arogũteithia mũno.
Salimia mwenzio mwambie Mungu akusaidie sana.
Mwĩre rĩngĩ Ngai arogũteithia mũno.
Ngai arogũteithia mũno.
Mungu akakusaidie sana.
Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia
Hakuna kitu hufurahisha
mũciari wa mũndũrũme
mzazi wa kiume
ta mahinda marĩa arerete kana gakairĩtu gakaigana.
wakati ambapo amelea msichana akakuwa mkubwa.
Gathiĩ kũrũgarũga akeraga, "Ũi Wanjirũ witũ,
Kienda kurukaruka namwambia mwanangu ujitunze sana.
wĩmenyerere." Na wahota kuga aca,
Ukikosa useme, ukiweza sema hapana,
wahota kuga aca, nĩ ũkauma mbũri, nĩ ũkauma mbũri, kana nĩ ũkendio mbũri.
Utauzwa mbuzi.
Mũthuri ũcio nĩ akenaga ona kairĩtu gake kena discipline,
Huyo mzee hufurahia kiona msichana wake ana nidhamu, sema hiyo ni pombe yangu.
augaga ĩyo nĩ njohi yakwa. No gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna ruo kũrĩ mũciari wa mũndũrũme
Hakuna kitu kinahuzunisha kwa mzazi wa kiume
ta rĩrĩa arerete mwana wa mwana wa kairĩtu
wakati ambapo amelea mtoto wa kike na anamsomesha,
na akamũthomithia, aikarangĩte etereire njohi,
kiwa amekaa kaa na ngojea ile pombe,
akambia kwĩrwo nĩ nyina.
anaanza kuambiwa na mamake,
Na kaĩ hena ũndũ itakwĩrĩte ĩ.
na kuna jambo sijakwambia,
Na hena ũndũ itakwĩrĩte.
kuna kitu sijakuelezea.
Mũthuri akoria ũndũ ũrĩkũ?
Nauliza jambo gani hili?
Nĩkĩ gĩtarĩ ona ti ũhoro wa cumbĩ.
Nini hakuna? Si mambo na chumvi.
Na rĩu ũhoro ũyũ ndiũĩ ũkuoya atĩa,
Sijui haya maneno utayachukua aje.
ona gũtuĩka mwana mũciare ndateagwo.
Hata kana kuwa mtoto aliyezaliwa tupwi.
Mũthuri akamwĩra ĩhĩ, we uga ũrĩa ũrauga.
Wewe sema kile unasema.
Rĩa mũico akamwĩra rĩu rĩ, ũrĩa niĩ ndĩrona na maitho makwa rĩ,
Mara ya mwisho anamwambia hivi, vile ninavyoona na macho yangu Ni kama imemwagika.
nĩ ta ĩ njitĩku. Ndo ii hatirĩ njohi, hatirĩ Njohi hatirĩ, tondũ mũtumia ũcio nĩonete mwarĩ agĩtuatua mata.
Pombe hakuna. Pombe hakuna. Kwa kuwa anaona mwanawe hapa msichana anatematema mate.
Mũirĩtu ũcio ahĩtũkaga itũra, athuri othe makauga wĩrorere,
Msichana anapita, wazee wa mji wanasema angalia.
nĩ araitire njohi ya ithe.
Sasa alimwaga pombe ya baba yake.
No gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũciari na maithe marĩrareta kairĩtu gakagimara
Hakuna kitu cha furahisha mzazi kuona msichana wa kanisa
endagia mwarĩ ũrĩa ekwenda.
anauza msichana wake vile anataka.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Amina. Uga amen njega.
Sema amina.
Ah, uga amen njega.
Sema amen.
Na arĩ korwo no ũmenye anabii me igũrũ metereire aira.
Na heri ungelinda manabii wakiwa mbinguni wanangoja shahidi.
Wĩra ũcio ũngĩ we tiga itherũ wĩra-inĩ wa Ngai.
Wewe wacha mzaha katika kazi ya Mungu.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amina.
Tubarikiwe na Yesu.
Nĩ kũrĩ maũndũ marabatara we na ngoro yaku
Kuna mambo yanayohitajika wewe na moyo wako useme hapana.
uge aca, haya mambo hayawezi yakanifikisha mbinguni, haya mambo hayawezi yakanifikisha mbinguni.
Oh yes. Mbinguni.
Wakati mwingine hata kabla hujahubiriwa, jameni, jihubirie wewe mwenyewe, nĩ tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũkũrana
Yes. Amen. Kwa kuwa umeshatofautisha
wega na ũru.
wema na ubaya.
Ngeithĩria mũndũ ũcio ũngĩ, mwambie safari ya wokovu.
Salimia mwenzako pia. Safari ya wokovu.
Safari ya wokovu.
Kĩu nĩkĩo kĩongo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
Huo ndio ujumbe wetu wa siku ya leo.
Johana 11 twambĩrĩrie mũhari wa 1.
Yohana 11 kuanzia mstari wa kwanza.
Thomerwo maandĩko macio.
Yohana 11 kuanzia mstari wa 13 inasema, hata hivyo Yesu alikuwa anazungumzia kuwa Lazaro amekufa, lakini wanafunzi wake hawakuelewa.
Aha. Tunasoma wapi?
Yohana 11
Yohana.
Kuanzia 1.
inasema, basi mtu mmoja jina lake Lazaro
Aha. Basi mtu mmoja jina lake Lazaro alikuwa mgonjwa,
alikuwa mgonjwa. Yeye alikuwa akiishi Bethania,
alikuwa akiishi Bethania.
kijiji cha Maria na Martha dadaza.
Aha.
Mstari wa pili, huyu Maria ambaye Lazaro kaka yake alikuwa mgonjwa, ndiye yule ambaye alimpaka Bwana mafuta
Aha. Huyu Maria alikuwa mgonjwa, ndio yule ambaye alipaka Bwana mafuta na kuifuta miguu yake kwa nywele zake.
na kuifuta miguu yake kwa nywele zake. Mstari wa 3, hivyo hawa dada wawili walituma ujumbe kwa Yesu
Walituma ujumbe kwa Yesu.
kumwambia, Bwana, yule umpendaye ni mgonjwa.
Bwana, yule umpendaye ni mgonjwa.
Mstari ni wa 4, lakini Yesu aliposikia hayo
Lakini Yesu aliposikia hayo akasema, ugonjwa huu
akasema, ugonjwa huu hautaleta mauti, hautaleta mauti, hautaleta,
Leta mauti. Leta mauti.
hautaleta mauti,
bali umetokea ili kudhihirisha utukufu wa Mungu.
bali umetokea ili kuidhinisha nini?
Utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Bwana.
Utukufu wa Mungu.
Mwana wa Mungu apate kutukuzwa
Aha.
Kutukuzwa.
kutokana na ugonjwa huu.
Aha.
Mstari ni wa 5.
Aha.
Pamoja na hivyo, ingawa Yesu aliwapenda Martha na Maria,
Aha. Ingawa Yesu alipenda sana nani?
Martha na Mariamu.
Martha, Maria na Lazaro ndugu yao.
Martha, Maria na Lazaro ndugu yao.
Mstari wa 6, baada ya kusikia kwamba Lazaro ni mgonjwa,
Aha. Baada ya kusikia ya kwamba ndugu yake ama rafiki yake ni mgonjwa,
Lazaro mgonjwa.
aliendelea kukawia huko
Yesu aliendelea kukawia huko
alikokuwa na siku mbili zaidi.
alipokuwa na siku mbili zaidi.
Mstari ni wa 7, ndipo akawaambia wanafunzi wake, haya uturudi Uyahudi.
Aha. Aha. Haya basi turudi wapi?
Uyahudi.
Uyahudi
Uyahudi.
Mstari ni wa 8, wanafunzi wake wakamwambia, Rabii, Wayahudi walikuwa wanataka kukupiga
Aha. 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 Rabii.
kukua.
mawe, nawe unataka kurudi
Aha.
Turudi huko.
huko?
Rabii, Wayahudi walikuwa wanataka kukupiga na mawe, na sasa unasema turudi huko.
Turudi huko.
Mstari ni wa 9, Yesu akawajibu, si kuna saa 12
Aha. Aha. Aha.
Yes.
za mchana katika siku
Aha.
Kufanya kazi.
moja?
Aha.
Wala watembeao mchana
Aha.
Hawajikwai
hawawezi kujikwaa, kwa maana wanaona nuru ya ulimwengu huu.
Aha. Aha. Aha.
Mstari ni wa 10, lakini wale watembeao usiku hujikwaa, kwa sababu hakuna nuru ndani yao.
Yes. Aha. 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 Hakuna nuru ndani yao.
ndani yao.
Fikisha tuthie Gikuyu. Na nĩ wega tuone rũgano na ngwatanĩro
Ni vyema tuone hadithi na ushirika ya mtu aitwaye Lazaro na Bwana Yesu.
ya mũndũ ũretwo Lazaro na Mwathani Jesu.
Na ningetaka ufunge Biblia yako na sasa unipe sikio.
Amen. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Maana juzi niliuliza ya kwamba katika ufalme wa Mungu watu wanazidi kuongezeka ama wanaendelea
Yes.
Kupungua.
kupungua. Kwa nini watu waliokoka wengi na sasa wanazidi kulemewa, wanazidi kubackslide, wanazidi kulemewa na safari?
Yes. Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Unajua kwa sababu gani? Mungu alipokuwa akikuita, Jehova alisema ya kwamba anakupeleka kwenye nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na nchi ya nyama, lakini hakukueleza kabla haujafika kwa nyama na maziwa yale utapatana nayo.
Yes. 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 Amen. Na asali. Yes. Hey. Yes. Mm-hmm. Utapatana nayo.
Wakati Mungu anaambia Musa, ondokeni, ondokeni, nimeachilia malaika kwenda mbele yenu.
Yes. Yeah. Oh yes.
Kwa hiyo kitabu aliyosoma haikuandikwa changamoto watakazopatana nazo.
Yes. Mm-hmm. Watakazo patana nazo. Mm.
Wao walifikiria tu, hata ukiwauliza wanasema ya kwamba twende tukakule asali, twende tukakule nyama.
Mm. Mm. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Maana hawakuhubiriwa na hawakufundishwa magumu yale watapatana nayo
Yes. Oh yes.
Aha.
kwenye safari.
Oh yes.
Oh yes.
Kwa nini Wakristiano wengi wamekuwa watu wa kuanguka hovyo hovyo?
Yes. Mm-hmm.
Maandiko inasema ya kwamba mimi kama Mungu sitawajaribu na majaribio makubwa
Yes.
Aha.
Msio.
ambao hamtaweza kuyavuka ama kuruka.
Mm. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Maana unapata mtu ameokoka zaidi ya miaka 10.
Yes.
Mungu anasema ni wakati wa kumjaribu.
Yes.
Anapojaribu, sijui kama utaelewa hii.
Mm-hmm.
Sio umri wa miaka huleta kukomaa.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu akona zaidi ya miaka 40, lakini tabia za kwake ni kama tabia ya mtoto wa miaka 15.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini kuna mtoto akona miaka 15, lakini tabia za kwake ni kama mtu wa miaka 40.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Hivyo kukomaa kwa kiroho na kwa akili sio umri wa miaka.
Yes. Ni tofauti.
Aha.
Mm-hmm.
Mtu anaweza kuwa akona miaka mingi, lakini ndani ya moyo wake
Yes.
Aha.
Mm.
gutiri kindu, ana mukebe utari uguo.
Hakuna kitu. Kaa mkebe tupu.
Unapata mtu ameokoka miaka mingi, mwingine utapata ni mzee wa kanisa, hata angesimamia harusi ya mtu mwingine, lakini anapojaribiwa
Yes. Yes. Hey. Oh yes.
Aha.
Yes.
moyo wake ni kama moyo wa mtu aliokoka jana,
Jana.
Oh Jesus.
Mm.
hana mizizi
Ana
Amen.
ya wokovu.
mizizi. Oh yes.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Nimeuliza kwa nini tunazidi kupunguka kwa nyumba ya Mungu?
Yes.
Maana hata kanisa imekosa kufundishwa haya.
Yes.
Mtu anafikiria kwa sababu niko karibu na Yesu napaswa tu kukula biscuit.
Mm-hmm. Mm.
Mimi ni wa maziwa, mimi ni wa yogurt.
Hey.
Hivi anapojaribiwa kidogo, yogurt ikikosekana, hata maji masafi
Hey. Yes.
Aha.
Mm.
yakosekane,
Mm.
Yes.
hayo machafu hata kunywa na atamtukana mpaka Mungu.
Mm.
That is true.
Mtu mmoja aseme amina.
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 Wale watu huishi jangwani, kina Masai na wale wengine, naonanga ya kwamba wameishi kwa jangwa masiku mingi, hata maji hawana.
Yes. Mm-hmm. Yes. Hawana.
That is true.
Wanakunywa yale maji chafu, ng'ombe zinakunywa, na ikifika mahali ikosekane, wanakunywa mkonjo wa ng'ombe, lakini bado wanaendelea na safari.
Mm. Mm-hmm.
Na utapata mtu amesema hapana, sitalisha tena, nitarudi nyumbani kwa baba.
Hey. Mm. Uh-huh.
Aha.
Wanajaribu kuchunga maji, haichungiki, lakini Mungu anawalinda wasipatwe na typhoid.
Yes. Oh yes.
Sema amina ni nzuri.
Amen.
Amina.
Ndiposa utapata ya kwamba kwa kanisa watu wameokoka, watu wameokoka, lakini wanajikwaa na tumambo kidogo twa watoto wa primary, na atarudi nyuma,
Yes. Mm-hmm. Yes. Kidogo. Wadogo. Ehe.
maana hajafundishwa. Wakati mwingine safari ya wokovu kuna nafasi, kuna wakati wa kupita jangwani.
Hey. Yes.
Kweli.
Jangwani hakuna mama yako na hakuna baba yako huko,
Mm-hmm.
Oh Jesus.
lazima ukaze mwendo.
That is true.
Mtu Mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Mpaka utomboe.
Yes.
Hautasema kwa sababu ya kwamba niko na njaa, na njaa haijakuua.
Mm. Mm.
Wewe ndio utajiua na njaa haijakuua. Sema amen.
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 Wale watu wengi unaona ya kwamba wako kwa kilabu, walikuwa kwa kanisa.
Yes.
Yes.
Walikuwa kwa kanisa.
Aha.
Lakini walipojaribiwa kidogo akasema ya kwamba walitamani kurudi Misri.
Mm-hmm. Kabisa.
Walisema hapana, hatukuambiwa safari ni ngumu namna hii.
Mm-hmm. Ehe.
Hatukuambiwa, hatukuambiwa. Na pastor kila wakati anatuambia tuvumiliwe.
Vumilie.
Ukinyang'anywa mke vumilia, ukifutwa kazi vumilia, ukitukanwa uitwe mchawi vumilia, kaza mwendo.
Vumilia. Vumilia. Yes.
Amen. Hallelujah. Mm.
Sasa wengi sasa hivi tunaongea wametamani kurudi Misri.
Yes. Oh yes.
Wakirudi Misri, Mungu anawaulia huko, shetani anawamalizia huko, tondu Ngai ndetagwo njoki gucoka na thutha.
Mm. Huko Mungu si wa kurudi nyuma.
Nĩ wega ũtanahonoka ũkamba kũmenya ũhonokio nĩ kĩĩ.
That is
Ni vyema kabla uokoke ujue wokovu ni nini.
that is
Unaweza ukatamani kuwa kama Samueli,
Yes.
yeah.
lakini Mungu angekupa tu CD ama flash disk imerekodiwa maisha yangu,
Mm. Oh yes. Tamani.
haugetamani hata kuendelea kuona, haungekuwa na nguvu ya kutazama.
Mm-hmm. Oh yes.
Huyo Samueli unaona amesimama, yale mara ameanguka.
Mm-hmm. Yes.
Katika mwili wangu nimejaa jeraha, katika mwili wangu nimejaa vidonda, nimejaa alama, na zote nimezipata kwa kazi ya Mungu.
Mm-hmm. Yes. Oh yes.
Wakati mwingine unajitahidi sana utende yaliyo mema, lakini wale watu badala wachangie kukupa moyo na kukupa nguvu,
Mm-hmm.
Oh my God.
Yes.
ni wakati wote wanakudisappoint.
Oh Jesus.
Mm-hmm.
Unashindwa kusema dunia ipasuke na sasa inimeze. Hata kama nimeitwa na hisi ya kwamba nimeishiwa, sina nguvu tena.
Oh yes. Mm-hmm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Wale wachungaji ni wakati wanachipuka, wananiona pale kwa YouTube wanatamani kuwa kama Samueli.
Yes. Oh yes.
Eli Mungu angekupa ndoto hata kuota ya maisha yangu,
Mm. Mm-hmm.
My God.
ungefunga na ukonde na ulie sana.
Mm-hmm.
Ukiona kule Mungu amenipitizia na bado sijafika.
Safari. Mm-hmm.
Safari bado,
Amen.
Ndefu.
safari bado, safari bado.
Amen. Oh Jesus.
Nitapatana na wengi sana wataniwinda waniue, lakini aliyeniita atatengeneza mlango wa kutokea,
Mm-hmm. Shika mkono. Amen.
Hallelujah.
maana ni yeye ameniita.
Amen.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie safari bado,
Safari bado.
Safari bado.
mwambie safari bado.
Safari bado.
Safari bado.
Tusikuwe kama watu wa kubafu, wale wakishiba na wakikula wanaona ni kweli wamefika.
Yes. Uh-huh. Mm-hmm.
Sema amen.
Amen.
Ananunua samaki, ananunua kuku, kapepo kingine kanamwambia umekaa sana bila kukula mutura, bado anasema kata ya bau.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Kukaa anasema ya kwamba hata mutugo nimekaa sana, kata ya 10.
Uh-huh. Mm.
Yaani anaokota kile tu anaona anaweka kwa tumbo.
Kwa tumbo.
My God.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ambia mwenzako safari bado.
Safari bado.
Safari bado.
Lakini hata kama tutatereza namna gani,
My God.
Yes.
arĩa Ngai anjĩtĩire,
Mungu ameniitia.
Yeah.
Ngai ndakwĩrĩra nĩngamakinyia gwaku.
Nitawafikisha kwako ee Bwana.
Hallelujah.
Arĩa ũnjĩtĩire Ngai
Wale ulioniitia Bwana,
Amen.
no ngamakinyia gwaku.
Amen.
nitawafikisha kwako.
Arĩa Ngai anjĩtĩire,
Wale Mungu ameniitia wao.
baba no ngakwĩra nĩ waya arĩa matoretie mĩnyamarĩko.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Takapofika wengine watapaza sauti wakisema, nabii, haukumbuki ile siku.
Mm-hmm.
Lakini wakati huo gutigakorwo na tha cia mũciari.
Yes. Utakuwa na nafasi.
Mzigo utabeba mwenyewe. Kila moja atavuna alichokipanda.
Alichokipanda.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Hebu tusikie sasa kwa Kikuyu mambo ya ndugu ambao anaitwa Lazaro, rafiki wa Bwana Yesu sana.
Wa Yesu
Ehe, tuthie.
Nĩngũthoma maandĩko ma Johana 11 mũhari wa mbere.
Ehe. Ehe.
Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Lazaro watũũraga itũũra rĩa Bethania, nake nĩarwarire.
Na rĩrĩ. Aha. Ehe. Nake nĩekire atĩa?
Nĩarwarire.
aligonjeka.
Kwanza fikisha hapo. Hebu kila mmoja anitazame.
Mm-hmm.
Ni nani huyu sasa anagojeka?
Ni rafiki wa Yesu.
Ni nani huyu anaugua kwenye magonjwa makali?
Rafiki.
Nani huyu amekataliwa baka na dawa? Nani huyu mwili wake umefodhika?
Yes.
Nani huyu anakula anatapika? Rafiki wa Bwana Yesu.
Wa Yesu.
Hallelujah.
Hivyo wakati mwingine hata kama tunaitanishwa na Jehova, hata kama tunaitanishwa na Bwana Yesu, kuna changamoto itabidi tupambane nazo,
Yes. Oh, yes. Yes.
Yes.
maana ni za kawaida na ni lazima.
Yes.
Huyu ni rafiki ya Yesu.
Yes.
Na sasa anaugua kwenye magonjwa.
Hallelujah.
Rafiki ambayo amewahi kubakia Yesu, wewe hata hujawahi muona kwa maono,
Yes.
Oh my God.
hata kwa ndoto hujawahi muona.
Oh my God.
Hivyo umepitwa mpaka na mtu ambaye anaitwa Toma. Eli Toma amewahi weka kidole yake kwenye alama za Bwana Yesu.
Yes.
Amen.
Wewe hata hujawahi ota kuhusu ufalme wa Mungu.
That is true.
Huyu ni rafiki wa Bwana Yesu.
Yes.
Na sasa anaugua magonjwa.
Oh, yes.
Kumbe basi mtu anaweza akawa karibu na Mungu na ajaribiwe majaribu magumu mpaka maadui waulizane, kwani Mungu wake yu wapi?
Yes. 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 Wapi?
Hallelujah.
Rafiki
Wa Yesu.
Hivyo wale watu wameokoka sana, hata wakiabudu Bwana wakisema yu mwema, yu mwema Yesu,
Yes. Yu yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu.
yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu. Hey Baba yu mwema, yu
Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu.
mwema Yesu, yu mwema, yu mwema. Hata kama wakati mwingine mioyo yao imefunguka, hata kama waliota wakiekelea watu mikono wanapona, wakati mwingine njia zimefungika, mambo yameharibika, mambo yamekwama, na sio kumaanisha Mungu amewaacha, sio kumaanisha Mungu ako mbali na wewe, sio kumaanisha Mungu amekutenga.
Yes. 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 Eh. Oh yes. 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 Oh yes.
Jehova anasema ya kwamba niĩ ngeragia arĩa nyendete na jaribu wanao
Mimi najaribu ninaowapenda.
Wapenda.
Yes.
ama wale napenda.
Amen.
Wakati mwingine tuombe Roho wa Mungu atusaidie na atupe roho wa kuvumilia.
Kuelewa. Yes.
Wa Yesu
Rafiki wa Bwana Yesu sasa anaugua magonjwa, anafanya nini?
Yes. Anaugua magonjwa.
anaugua magonjwa.
Nani alikuambia tu wale wamelazwa hospitalini? Nani alikuambia ni kuachwa wameachwa na Mungu? Nani alikuambia wale wanaugua magonjwa ya kansa?
Yes.
Nani alikuambia ni Mungu amewaacha?
Oh God.
Nani alikuambia wale wanakunywa madawa ya HIV?
Oh
Yes.
Nani alikuambia walienda kwa waganga?
yes. Oh Jesus.
Wengine ona matire matharia matũire kwa Ngai kuma rĩrĩa maciarirwo
Hawajawahi tenda dhambi. Wameishi kwa Mungu kuanzia walipozaliwa.
My God.
na wanameza dawa. Akienda kukata tamaa, Roho wa Mungu anasema yote hutendeka kwa wema kwa andũ arĩa nyendete.
Yes. Kwa wale ambao napenda.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ngeithiria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu we.
Salimia mwenzio, mwambia
Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu we.
Ngeithia mwĩre ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu.
inukia, inukia kiti cha Bwana
Kĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu we.
Rafiki,
Wa Yesu.
wa Yesu.
rafiki wa Bwana Yesu ni yeye sasa amegojeka.
Amen.
Aha.
Nake nĩarwarire. Kũu Bethania nĩkuo Mariamu na mwarĩ wa nyina Maritha maatũũraga.
Aha. Maritha matũraga.
Mũhari wa kerĩ.
Aha.
Ũyũ nĩ Mariamu ũrĩa waitĩrĩirie Mwathani maguta.
Fikisha hapo tena. Tunaongelea kuhusu Maritha ambayo amewahi paka Yesu mafuta.
Amen.
Yes.
Oh God.
Hallelujah.
Huyu mtu amewahi tenda mambo mema.
Mazuri.
Amewahi guza nyayo za Bwana Yesu.
Za Yesu. Oh yes.
Amen.
Amewahi osha Yesu na machozi ya kwake.
Yes.
Amen.
Amewahi mpanguza na nywele ya kwake.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Na sasa nitazame tafadhali.
Oh yes.
Huyu ambao amewahi guza nyayo za Yesu, ndugu yake
Amen.
Ni mgonjwa.
anaugua magonjwa makali.
Oh yes.
Oh, Jesus.
Wakati mwingine tusiwe na maswali mengi.
Yes.
Kwa nini mama napitia haya na mimi nimeokoka?
Aha.
Kwa nini kwetu tupitie haya na
Oh yes. Kwa hivi.
Yes.
mimi nimeokoka? Kwa nini mtoto wangu wa fail kwa exam?
Amen.
Na nimeokoka na nilipanda mbegu na nilimtolea sadaka,
Uh-huh. Eh.
Yes.
kwa nini amefail?
Mm-hmm.
Na labda pale Mungu aliona ya kwamba labda atakuwa wakili
Mm-hmm.
Mm-hmm.
afunge watu wengi, labda atasoma awe askari auwe watu wengi, labda atakuwa kiongozi, atakuwa MP fulani anyime wanyonge haki yao.
Yes. Mm-hmm. Yes. Haki zao. Mm-hmm.
Mungu akasema hapana, wacha awe mtu wa kuchoma mahindi, lakini bado nitambarikia kwa kazi yangu ama kwa kazi yake.
Uh-huh. Yes. Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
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 Nawaambiaga ya kwamba wakati tulikuwa tunasoma, mimi sikuwa mzuri kwa masomo.
Yes. Uh-huh.
Hivyo wale tumezaliwa na wao wengine, ulikuwa unapata kwamba tukifunga wanapeleka zawadi zile wamefanya nini?
Walipewa.
Watu walikuwa wanapatiwa mpaka thamos, karai, tu vitu mingi tu na turamu.
Yes. Mm.
Lakini mimi hata sistuki ya kwamba nimeanguka.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mimi hata sijali nimeanguka. Mimi nikiwa kwa barabara wimbo uko juu. Hivyo nikifika mamia nafikiria huo wimbo wa Kigosho ni vile nimepita exam. Sasa akiniitisha ile ilikuwa inaitwa nini?
Resort.
Report form.
Sasa akiniitisha hiyo hata ananigonga na ananiambia vile unashikaga nyimbo za wenyewe, ingekuwa hivyo ndivyo unashika masomo.
Mm. Nashika masomo.
Thamos zingekuwa zimejaa huku na sahani.
Mm-hmm.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Lakini kuna kitu moja niliishi kumwambia.
Yes.
Yes.
Reke ngwĩre maitũ, okorwo nĩ ũgaikara wega
Cha nikwambie mamangu, kama utakaa vizuri,
Amen.
nĩ ũndũ wa niĩ itarĩ kĩene ũmũthĩ,
kwa ajili ya mimi sina
Eh.
nĩ ũndũ wa niĩ itarĩ kĩndũ nyitaga thukuru,
kitu, kwa kuwa hakuna kitu nashika shuleni,
Nĩguo.
maitũ nĩ ũkarĩa na wĩhake.
mama utakula vizuri.
Uga ameni.
Amen.
Amen.
Na nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ mũno.
Natukuza Mungu wa mbinguni sana.
Amina.
Uga ameni.
Amen.
Sema amen.
Nĩ tondũ thĩinĩ wa ciana iria ciarĩte,
Kwa kuwa wale watoto wake,
Eh.
bendera ya Samueli nĩ ĩrakana,
bendera ya Samueli inapepea,
Amina.
njata yakwa nĩ ĩracangarara.
Eh. Amen.
nyota yake inang'aa.
Nĩ mũgatorekieraga nginya mabaka mere na rĩu menye niĩ nĩguo nĩ njiarĩte bishofu, nĩ njiarĩte bishofu.
Na ujue sasa mimi nimezaa bishop.
Amen.
Nimezaa bishop.
Tũrathimwo nĩ Ngai
Amen.
Amina.
ũrĩa hĩndĩ ĩyo no ngorwo ndiainũkirie thamoci,
Wa wakati ule labda sikupeleka
Eh.
no thaa ici mami ũrenda cigana na
Thamos nyumbani, lakini mama sasa unataka ngapi?
Amina.
ũrenda cigana.
Unataka ngapi?
Yes.
Hĩndĩ ĩyo no ngorwo ndiahotire gwĩka wega.
Wakati ule nisingeweza kutenda wema.
Thaa ici nĩ thamoci ĩrĩkũ angĩenda na mone kũmũgũrĩra.
Sasa hii ni Thamos gani napenda anishindwe na kumnunulia?
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba na huyu dada ambaye ndugu yake anaugua magonjwa makali
Yes.
Oh yes.
Yes.
amewahi osha Yesu nyayo zake.
Oh yes.
Amen.
Hata maandiko inaelezea vizuri, na hata akampanguza kwa nywele za kwake.
Yes. Nywele zake. Amen.
Na sasa ndugu yake ni amefanya nini?
Ameaga dunia. Amegonjeka.
Ni amegojeka kiwango anaaga dunia.
Yes.
Mpaka mwalimu anasema rĩu
Mm-hmm.
Oh yes.
ũhonokio nĩ ũrĩkũ?
Sawa, wokovu ni upi?
Nimewahi guza miguu ya kwake,
Yes.
Amen.
nimewahi. Na by the way, huyu Yesu ni alifanya niokoke.
Oh Jesus.
Ehe.
Hallelujah.
Maana anasema nilikuwa kahaba, ndare mũru, lakini Yesu alifanya nifanye nini?
Yes. Ni kwa mbaya.
Niokoke
Niokoke.
Sasa wanasema ya kwamba sasa hii ndio wokovu.
Ehe. Mm.
Maana watu wote walijua Lazaro ni rafiki
Yes.
wa Yesu.
Wa Yesu.
Lazaro.
Ni rafiki wa Yesu.
Hebu nitazame.
Oh yes.
Aha.
Wakati mwingine sisi hujaribiwa, majaribio yamejaa aibu.
Mm-hmm.
My God.
Majaribu unapata ya kwamba umehamia kwa ploti, ukiwa mokorino, ukiwa mtu wa maombi,
Yes.
Oh Jesus.
Oh yes.
hata watu wote ni wewe umeanza kuwaabukisha roho ya maombi, lakini unapata kwamba kwa kiroho uko sawa,
Yes.
Aha.
Oh yes.
lakini upande wa financial hauna kitu.
Kuna. Yes.
Landlord anakutukana na wokovu wako na
Aha.
Yes.
anakuambia nyumba yangu umeifanya kanisa.
Uh-huh.
Yes.
Hivyo unajifanya mgendi.
Mm.
Utajua nyumba sio ya mama yako.
Oh yes.
Lakini sio kumaanisha Roho wa Mungu ametuacha.
Uh-huh. Oh yes.
Hapana.
Eh.
Sio kumaanisha tumepungukiwa.
Yes.
Sio kumaanisha hatujaokoka.
Dear.
Oh yes.
Yes. Hallelujah, Jesus.
Yesu anasikia
Aha.
Yes.
rafiki yake ni mgonjwa na hata harakishi.
Eh. Mm.
Na watu wanasema, hey, kwani rafiki ya Yesu anaweza akagonjeka? Sasa by the way, eli mimi mtu wa bangi, eli mimi wa Jokoya.
Mm.
Mm.
Hata sijui huyo.
Mm-hmm.
Kuna madawa na kunywa. Huyo kila wakati wa kusema Bwana asifiwe. Ni anakunywa madawa kwanza, anapatiwa baka ya miti ya Masai na hata haponi.
Habadiliki.
Na kwanza wale walikuwa wanakwenda kumwangalia, wakawa na maneno ya kuvunja moyo wake.
Yes. Moyo.
Oh, Jesus.
Namuuliza, kwani huyo rafiki yako unasemaga ni rafiki yako?
Akuji.
Oh my God.
Kwani yuko? Wakati mwingine unatukananwa, hata unatukaniwa na kanisa la kwako.
Yes. Oh yes.
Oh
Na je, kanisa ya kwenyu haiwezi ikakulipia nyumba? Na je, huyo pasta wa kwenyu
my God.
Yeah.
Yes.
hajui umefungiwa nyumba?
Aha.
Yeah.
Lakini inabidi tuvumilie, maana nĩ twĩtĩtwo
Yes. Kwa kuwa tumeitwa
mũciĩ-inĩ wa matu-inĩ.
Amina.
katika mji wa mbinguni.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amen.
Aha.
Mũhari wa kerĩ. Ũyũ nĩ Mariamu ũrĩa waitĩrĩirie Mwathani maguta marĩa manungaga wega, agĩcoka akĩmũgiria magũrũ na njuĩrĩ yake.
Aha. Aha. Aha.
Mariamu ũyũ aarĩ wa nyina ũmwe na Lazaro.
Mariamu ũyũ warĩ wa nyina ũmwe na kĩ?
Na Lazaro
Lazaro.
Wa nyina ũmwe na kĩ?
alikuwa ni dada wa Lazaro.
Lazaro.
Hivyo kugojeka kwa Lazaro, jaribu la Lazaro limeguza watu wengi sana, mpaka wengine wanatamani kurudi Misri.
Yes. Yes.
Umeiona kwamba wakati mtu ako na kiu ya kuokoka na ameokoka, ameokoka anaacha dhambi, anabadilisha mpaka sim card asipigiwe na magaidi wale walikuwa wanamwambia twende out na tukakunywe pombe.
Yes. Yes.
Oh yes.
Lakini baada ya mwaka moja ama miezi, shetani anamwambia sasa, angalia kina Watiri na Maina wale uliacha, sasa hata hapiki na meko, sasa anapika na kuka ile kubwa.
Yes. Yes. Uh-huh. Oh yes.
Na wewe hata meko hauna, uliuza ili usifungiwe nyumba, unapika na kale kanaitwa nini?
Koko.
Kanaitwa koko. Ni shetani anahubiri wakati umelala. Alafu anakuambia sasa, angalia tangu umeokoka ulikuwa unajaza meko hata hujawahi lala njaa. Sasa angalia hiyo koko, hata mafuta yake ni ya bao na haiwezi malisha kupika.
Oh yes. Hauna.
Shetani anakuhubiria, anakuambia sasa, angalia ulikataa John Tay, sasa angalia amenunua taxi ukiwa tu hapo.
Ehe. Eh.
Alafu unapatwa na kapepo kengine, unatafuta namba ya John Tay una save kila status yakiweka, unaona ni shetani anataka usikie kinyongo.
Yes. Yes. Yes.
Ukitaka kujiua ujiue.
Ujiwe.
Unaona mahali alipo ni kujibamba tu, anajibamba na wale wengine nashindwa rĩu madindingĩrĩ haha mzinga ndingĩrĩ hau.
Yes. Ningekuwa pale kwa mzinga.
Alafu kwanza wanaifanya hivi, wanafungua inalipuka.
Ehe.
Wewe tu ni mate unameza ingĩrĩ hau.
Ningekuwa hapo.
Ukikaa kwa TV unapata pasta anakuambia Bwana asifiwe. Ukaigua to ũngĩgũtha TV wekue.
Nasikia ni kama unaweza gonga hiyo TV. Kufa.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Inaweza basi safari inaweza ikaonekana hapa mwanzo ikiwa ngumu.
Kwangu. Yes.
Yes.
Turathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Amen.
Ugae ameni.
Amen.
Amina.
Inaweza onekana ikiwa ngumu sana.
Yes.
No harĩa tũrathiathia Ngai nĩegwĩka ũndũ, Ngai nĩegũtirĩrĩra andũ ake, Ngai nĩekũmarũmbũiya, Ngai nĩekũmanyita.
Mahali tunaelekea. Mungu anatenda jambo. Mungu anainua watu wake. Mungu atawashughulikia. Mungu atawashika.
Hallelujah. Hey.
Sikia vile Yesu anasema.
Aha.
Oh yes.
Hata alipopata barua anasema msifadhaike, hiyo hawezi kuvaa. Lazaro ni mgumu, sio ni andũ arĩa omũ. Ni wale wagumu, hawezi kufa hivyo hivyo.
Yes.
Na amepata barua Lazaro ni mgonjwa.
Amekufa.
Lazaro ni mgonjwa. Lazaro ni mgonjwa na Yesu anasema ya kwamba hayo magonjwa sio ya kumuua,
Hapo. Bado siku 4.
Kweli.
ile ni ya kufanya Mungu na mwana wa Mungu aabudiwe.
Utukufu.
Sasa angalia, sasa Yesu anatukuziwa kwa magonjwa ya mtu mwingine. Yesu anapata sifa kwa maisha magumu
Yes.
Aha.
ya mtu mwingine. Aha.
Mariamu ũyũ aarĩ wa nyina ũmwe na Lazaro ũcio warĩ mũrwaru.
Aha.
Mũhari wa gatatũ.
Aha.
Mariamu na Maritha magĩgũtũmanĩra Jesũ akerwo atĩrĩ, Mwathani, mũrata waku nĩ mũrwaru.
Aha. Aha. Mwathani, taigua ũrĩa arauga wega, mũrata waku,
Nĩ mũrwaru.
Ni mgonjwa.
mũrata waku.
Nĩ mũrwaru.
Rafiki ni mgonjwa.
Hivyo ukiona mtu akikunywa madawa usikimbie kumhukumu kufikiria ameachwa na Mungu.
Ametenda dhambi.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Amefanya nini?
Ameachwa na Mungu.
Ameachwa na Mungu.
Siku hizi watu wakisikia mtu ameugua magonjwa ya kansa, huyo mtu anatengwa.
Yes.
Yaani magonjwa ya kansa imeanza kuogopwa na watu vile watu waliogopa ukimwi.
Kimwe.
Maana kitabu hata matanga ya mtu wa ukimwi watu hawangeenda, hata chai hawangekunywa, maana waliambiwa ukimwi iko kwa kikombe. Iko wapi?
Kwa kikombe.
Kwa kikombe.
Kikombe.
Iko kwa kikombe. Sema amina.
Amen.
Unaweza ukapata mtu amepanga laini ameendea dawa, lakini ukweli ni ya kwamba Ona ndoĩ wĩhia nĩ kĩ.
Yes. Hajui hata dhambi ni nini.
Wengine walizaliwa nayo, na hata sio kumaanisha watoto wao ama wazazi wao walikuwa washerati, lakini yote hutendeka kwa wema.
Kwa wema. Oh yes.
Ambia mwenzako, yote hutendeka kwa wema.
Yote hutendeka kwa wema.
Yote
Aha.
Rĩrĩa mwari wa kana, rĩrĩa Jesũ aiguire ũhoro ũcio,
Rĩrĩa Jesu aiguire ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ,
akiuga atĩrĩ, mũrimũ ũyũ ti wa gũtũma Lazaro akue.
Mũrimũ ũyũ ti wa gũtũma kĩ?
Lazaro akue.
Salimia mwenzako, mwambie hayo magonjwa hayatakuua.
Haya magonjwa hayatakuua.
Mwambie hautaugua tena.
Hautaugua tena.
Ah, mwambie hautaugua tena.
Hautaugua tena.
Mwĩra ũtanatuĩkana rĩ, Ngai waku nĩegũkinya.
Kabla umalizike. Wako atafika.
Ũtanahoteka rĩ, mwĩre Ngai waku nĩegũka.
Wako atakuja.
Oh yes.
Nĩngũtĩĩa Ngai wa igũrũ mũno,
Naheshimu Mungu wa mbinguni sana.
maana kama Mungu amenituma kwako, hayo yote unapitia
Yes.
Amen.
ni ya muda tu kidogo, yanaelekea kutoweka na hautayaona tena.
Hallelujah. Oh yes. In the name of Jesus.
Salimia mwenzako, mwambie vumilia kidogo, Wĩra kirĩrĩria hanini, Ngai ndarĩkĩtie nawe.
Vumilia kidogo. Vumilia kidogo. Mungu atamalizana na wewe.
Ngai nĩegwĩka ũndũ mũnene.
Mungu atatenda jambo jipya.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Ngoma atanagũkinya mũico,
Shetani kabla ya kufikisha mwisho,
Ngai aranjĩra nĩegũkuoya na guoko gwake.
Mungu ananiambia kwamba atakuinua na mkono wake.
Ũtanakinya mũico, Ngai nĩegũkũruta kĩara-inĩ.
Kabla ufike mwisho, Mungu anatutoa kwenye taka.
Ngai nĩegũcemania nawe.
Mungu atakutana na wewe.
Ngai nĩegwĩka ũndũ.
Mungu atatenda jambo.
Mũndũ ũmwe auga amen.
Mmoja aseme amina.
Yesu anasema hayo magonjwa Lazaro amegonjeka
Oh yes.
Amen.
sio magonjwa ya mauti.
Oh yes.
Sema amina.
Hallelujah.
Halo.
Hello.
Yesu ananena tena akiwa ndani ya kinywa changu ya kwamba hayo magonjwa hayatakuwa, Hizo changamoto hazitakuweka gerezani, hazitakumaliza.
Yes. Amen.
Hiyo giza
Yes.
utapasua na utatoka kwa ushindi mkubwa.
Amen.
Amen.
Yes.
Geithĩria ũcio ũngĩ mwĩre ndũgũkua.
Salimia mwenzio utakufa.
Mwĩre ndume ĩyo ti ya gĩkuũ.
Hiyo giza si ya kifo.
Mwĩre ndume ĩyo ti ya gĩkuũ.
Hiyo giza si ya kifo.
Uga amen.
Sema amen.
Ndĩraigua njĩre mũndũ wothe wĩ gũkũ
Na hisi niambie mtu yote yumo mahali hapa.
na nitangaza kwa yale mambo unapitia, kama hayo mambo yametumwa yakifikiria ndiyo yanakuweka kwa kaburi, Ole wao, maana Jehova anatumana, Jehova anatumana, Jehova anatumana.
Oh yes. Yes. Amen. Amen. Amina.
Wapi kelele ya Jehova?
Hallelujah.
Oh God.
Wakati mwingine ni vizuri tutangazia mapepo na tutangazie yale mambo tunapitia.
Yes. Yes.
Hebu nirudie mpaka watu wa online washike hii.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Yale mambo unapitia, mambo magumu, yale magonjwa unaugua sasa, yale mashida na madeni, kama wachawi na waganga na maadui wanafikiria kupitia hayo ndio unakwenda kwa kaburi.
Yes. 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 Yes.
Ole wao! Haleluya!
Oh Jesus.
Maana kabla haujazimia anakushika kwa mkono wake.
Yes. Amen.
Amina. Oh Jesus.
Uga amen.
Amina.
Uga amen.
Sema amen.
Na toria Jesu araria thĩinĩ wakwa, ndahoya mũndũ wothe wĩ gũkũ pamoja na wale wanatutazama, Kwa mambo yote unapitia, hata kama mwana wa Mungu amechelewa, Kabla jioni ingie, mwana wa Mungu atakuingilia.
Kama Yesu anenavyo ndani yangu. Naomba kila mmoja aliye mahali hapa. Yes. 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 Yes.
Atakapofika maisha itabadilika.
Yes. Amina.
Salimia watu watatu, waambie maisha itabadilika.
Maisha itabadilika.
Watu watatu jamani, waambie maisha itabadilika.
Maisha itabadilika. Maisha itabadilika.
Moto.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Wacha nitangaze.
Yes.
Kuna watu walifikiria kwamba watakapowapeleka kotini, mahakamani, ndio mtapatwa na magonjwa ya kigafura gafura, mufike mahali mkufe mmoja kwa mwingine.
Yes. Yes. Oh yes. Yes. Yes.
Lakini natabiri mwana wa Mungu akiwa ndani yako, yale yote unapitia hayatakuweka kwa kaburi.
Amen.
Yale majaribio unapitia hayatakuweka
Amen. Oh Jesus.
kwa kaburi.
Amen.
Salimia mwenzako mwĩre ũmũthĩ nĩ ũkũrũgama.
Leo utasimama.
Mwĩra nĩ ũkũrũgama.
Leo unasimama tena.
Mwĩra nĩ ũkũrũgama.
Leo unasimama tena.
Hallelujah, Jesus.
Na wewe tuko pamoja.
Amen.
Yes.
Mwana wa Mungu akukunjie.
Amen.
Amen.
Mũrũ wa Ngai agũkĩre.
Bwana ujie.
Amen.
Watu wamenena sana.
Yes.
Yes.
Atakapofika kwako mambo itabadilika.
Amen. Hallelujah.
Mwambie mwenzako ni kwa muda.
Ni kwa muda.
Ni kwa muda.
Mwambie madharau ni kwa muda.
Madharau ni kwa muda.
Madharau ni kwa muda.
Mwambie machozi ni kwa muda.
Machozi ni kwa muda.
Machozi ni kwa muda.
Maisha, hisia yangu ni kwa muda.
Amen.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Hallelujah.
Maandiko inasema kwa siku 100 kwa Mungu ni kama siku moja.
Yes. Yes.
Halo. Nasikia nitangazie kila moja.
Yes.
Prophesy.
Sijui unapitia kwa mambo mangapi na mambo magani.
Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini kabla tufike Tuesday, kabla tufike Wednesday, maisha yako itakuwa imebadilika.
Yes. Amen. Amen.
Na yale magonjwa pamoja na malaika wa kifo, malaika wa aibu, maisha ya madharau, maisha ya kuchekelewa, maisha ya kunyoshewa kidole yatakuwa yamekauka, yatakuwa yameondoka.
Yes. Amen. Mwisho. Mwisho. Amen.
Piga kelele.
Hallelujah.
Yes.
Oh, Jesus. Hey.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Hallelujah.
Na usifikirie tu ni kwako mambo yameharibika.
Yes.
Oh, Jesus.
Hata wengine ni vile hawaongei.
Oh yes.
Hallelujah.
Ta mũgũthagũtha mwĩre nĩ kwaria itaragia.
Ni vile siongei.
Ndũmwĩre nĩ kwaria itaragia.
Ni vile siongei.
Tondũ ciakwa ũngĩmenya.
Kwa kuwa zangu ukijua, labda ununue hii.
Mwĩre no ũgũrire ino. Nĩ kũrĩo nĩ nda. Mwĩre nĩ kwaria itaragia.
Ni vile sineni.
Kwaria itaragia.
Ugae ni njega.
Amen.
Ugae ni njega.
Sema amen.
Amen.
Maana maandiko inasema
Yes.
Yes.
wakati Lazaro anaanguka
Amen. Amen.
Yes.
kwa magonjwa makali.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Yesu anaambia mitume, tukwende tukamuamshe.
Yes. Uh-huh.
My Father,
Hallelujah.
Amen.
my Lord,
Hallelujah.
Yes.
nikiwa nimesimama hapa kwa madhabahu, nikiwa nimesimama hapa
Prophesy.
Amen.
Prophesy.
juu ya madhabahu, nataka kutangaza na kutabiri, kuna watu walilazwa kwa usingizi wa kujisahau, lakini kabla Tuesday nasema wataamuka, nasema wataamuka.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Usingizi wa kujisahau, usingizi wa madharau, maisha ya kupungukiwa.
Amina.
Yes. Oh,
Salimia watu watano, waambie raundi hii
I believe.
Raundi hii
lazima uamuke.
Lazima uamuke.
lazima uamke. Yes.
Waambie raundi hii.
Raundi hii lazima uamke.
Amen.
Oh yes.
Oh Jesus.
Lazima uamke.
Oh Jesus.
Hallelujah.
Oh Jesus.
Lazima uamke.
Oh Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Yesu anaambia mitume, Yesu anaambia mitume, naika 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 rabi.
Yes. Oh yes.
Oh Jesus.
Yes.
Leo sio mitume, ila Jehova ananiambia waambie nitawaamusha katika usingizi waliowekwa kwa nyungu, kwa maisha isiyo yao, maisha ya kukaa nyumbani kama hawana kazi.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Waambie ya kwamba nitawafanya busy, nitawafanya busy.
Amen. Amina. Amen. Oh yes.
Na wewe unasema amina.
Amen.
Jehova akufanya busy.
Amina.
Bwana akuweke busy.
Amen.
Bwana akuweke.
Busy. Glory to Jesus.
Yesu anaambia mitume, sema amina.
Oh my God.
Amen.
Amina.
Na sasa twende tukamwamshe.
Yes.
Aha.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Leo kuna sauti inatoka hapa
Kwa jina la Yesu.
Yes.
kwa mto wa madhabahu.
Yes.
Kuna watu wanaamuka, kuna watu wanaamuka.
Amen. Amina.
Kuna watu walikuwa na mali ya kwao, walikuwa wamekaa vizuri, lakini sasa hata wakipata matumbo wao hawajali, walitoka tu bedroom.
Yes. Amina.
Hey.
Sasa wako single na bado wanasema ni kuzao.
Oh yes.
Hey.
Sio kuzao.
Siko sawa.
Halo.
Amina.
Kama sauti yangu inafika kwako katika kitanda waliokurasa, kabla Tuesday,
Prophesy. Yes.
Amen.
lazima utasimama, lazima utaamuka.
Amen. Amina.
Nasema kama sauti yangu inafika kwako wewe, yani walikurasa, walikupa usingizi,
Amen.
Oh, God.
usingizi wa kijini.
Yes.
My goodness. Oh, Jesus.
Umewahi ona watu wamerushiwa roho ya kuridhika, hata kukiwa kubaya wanasema ni sawa, watoto wakianguka ni sawa, Wakisema maisha ikiwalemea waende Gisagi, wanasema ni sawa.
Yeah. Na vile walivyo wako sawa tu. Ehe.
Maisha ikiwa magumu ni sawa.
Mhm.
Wakikosa ya matumbo ni sawa.
Ehe.
Wakikunywa strong tea wakose ya maziwa ni sawa. Hapana, sio sawa.
Tumekataa.
Halo.
Halo.
Kama kuna watu walishikana wakakulaza kwa usingizi, usingizi wa kujisahau, wa kuridhika na maisha, wa kuridhika na maisha isiyo yako, unaamuka kabla Tuesday, wewe unaamuka kabla Wednesday, wewe unaamuka.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Salimia watu watatu, waambie amuka, waambie amuka.
Amuka. Amuka.
Oh, Jesus.
Amuka.
Hebu nitazame na useme
I receive.
Amuka.
kuna kitu nataka kukiweka sawa.
Amuka.
Yes.
Hebu nitazame na useme amina.
Yes. Yes.
Kuna kitu hapa nataka kukiweka sawa.
Amen.
Yes. Oh God.
Familia ya Lazaro wao walikuwa wameridhika na kukufa kwa Lazaro, na ndiposa hata hawakuchelewa kumzika.
Yes. Oh yes. Yes. Ehe.
Masiku matatu wakampeleka kwa kaburi, maana walichoka kukaa na maiti kwa nyumba.
Yes. Kabisa. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kukapikwa chai ya matanga na watu wote wa kijiji wakasema ni Mungu alipeana na ni Mungu amechukua.
Yes. Yes. Yes, na Mungu amechukua.
Lakini ukweli ni ya kwamba Lazaro alikuwa amekufa kabla ya wakati wake.
Yes. Yes.
Kuna mtu natabiria kama walikuwekea usingizi wa kujisahau kabla Tuesday,
Yes. Ing'oke kwa jina la Yesu.
ambia mwenzako unaamuka, unatoka kwa hiyo kitanda, unatoka kwa maisha
Unaamuka. Unaamuka. Unatoka kwa maisha yasiyo yako.
yasiyo yako. Kama Yesu angekwenda kwa Lazaro,
Yes.
ni wiki tu mbili wasahau walizika mtu.
Yes. Yes.
By the way, ni wiki mbili wasahau
Ehe.
Zika mtu.
hata pale nyasi ilikuwa imekanyagwa na watu wiki mbili ime waseme ya kwamba sasa mambo ya Lazaro imesahaulika.
Ime. Yes, imeisha.
Ni kweli.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Kuna watu wako hapa na wengine wananitazama.
Yes.
Roho Mungu ananiambia kwamba walikuwa na biashara.
Yes.
Mambo yao ilikuwa imekaa sawa.
Yes.
Lakini biashara zao zikamalizwa na wachawi.
Yes. Yes.
Na sasa wako nyumbani.
Amen.
Wako nyumbani. Wamekaa zaidi ya mwezi bila kwenda kazi, bila kufanya biashara.
Yes.
Nimetabiri kwako katika usingizi.
Kwa jina la Yesu.
Na kama sauti yangu inafika kwako, Bwana akufanye busy.
Prophesy.
Amina.
Bwana akuweke busy.
Amina.
Wale wamama wote wako nyumbani kwa kukosa kazi,
Jesus.
Bwana akufanye busy. Piga kelele.
Yes.
Yes.
Oh my God.
Msimu kama huu wa mvua, kuna wanaume wako hapa na wengine wananitazama TikTok, wengine hapa kwa YouTube, wamemaliza mwezi kama hawajafanya biashara.
Preacher. Yeah. Aha. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wanaume wamefika kiwango mpaka wanadharauliwa na wake wao.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hata nyumba hawajalipa.
Yes. Oh, yes.
Yaani hata mchana kukinyesha kidogo wanakwenda kwa kitanda.
Yes. Yes.
Katika usingizi walioweka kwa maisha yako, kabla Tuesday wewe uambuke.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Salimia watu wawili, waambie uamke.
Uamke.
Uamuke.
Uamke.
Uamuke.
Uamke.
Hivyo maana yake kila moja
Yes.
Tunasema umezeeka. Aturauga we mokoro.
Pana.
Aturauga we mokoro.
Ati unasema ni mzee.
Na mimi kuna kitu nataka Mungu akifanye kwenyu.
Yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na sio tu biashara ya kuajiriwa, biashara yako wewe mwenyewe.
Yes. Amen.
My God.
Yes.
Halo,
Amen.
Prophesy.
hiyo biashara ikipanuka,
Amen.
Prophesy.
huyo msichana wako
Yes.
Prophesy.
alimaliza form 4, kabla atafuta kozi fulani
Amen. Yes.
Prophesy.
atajoini kwa kazi yako.
Amina.
Maana natangaza kila usingizi wa kujisahau.
Hey.
Ambia mwenzako sitalala tena.
Sitalala tena.
Sitalala tena. Preacher.
Kĩgũta gũtirĩ kĩndũ kĩonaga.
Na gũtirĩ kĩndũ kĩonaga, no mũndũ wĩ kĩo gũtirĩ kĩndũ atonaga.
Kĩgũta na mũndũ wĩ kĩo gũtirĩ kĩndũ atonaga.
Mũndũ wĩ kĩo gũtirĩ kĩndũ atonaga.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanapenda sana kulala wakati kuna kamvua.
Ehe. Ehe.
Yes.
Ukuwa na kausingizi kengine katamu sana.
Yeah.
Wakati kunanyesha.
Aha.
Nigukinya murengeti.
Kukanyaga mlangeti.
Ugaimeni.
Amen.
Na hakuna kitu unaweza ukavuna kwa blanketi.
That is true.
Ehe.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kama Mungu ameniita na mafuta yake Bwana yako juu yangu,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
nataka kutangaza yeyote alirogwa na kazi yake ikarogwa, biashara yake ikarogwa. Kabla Tuesday kuna mlango unafunguka, kuna mlango unafunguka. Watu wawe busy, watu wafanye kazi.
Hey.
Ambia mwenzako amka.
Amka.
Okay.
Mwambie amka.
Amka.
Mwambie amka.
Amuka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hii maisha ya aibu, ukiwekwa kwa grupu ya michango,
Ondoke.
Yes.
una nini? Una left.
Yes.
Na sio kwa ajili mko na uadui na huyo mtu.
Hapana.
Ni kwa sababu huwezi ukapata 500 ya kuchangia.
Ya kuchangia.
Hiyo maisha sio ya kwako.
Iondoke. Yes.
Wewe unanitazama na unasema amina. Unakwenda kwa kiwango kingine. Nasema unakwenda kwa kiwango kingine. Kuna mlango unafunguka wa kwenda kwa kiwango kingine. Amuka wewe.
Hey.
Lazarus alipoamka, kuna mahali kumeandikwa alianza kupewa pewa chakula.
Aha. Aha.
Yeye alikuwa mwanaume. Hivyo ni yeye alijua mpaka nyumba ya dada zake italipwa na nani.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Kwanza wewe unasema amina na unanitazama vizuri.
Amina.
Ibada ya leo natangaza nyota yako. Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba.
Amen.
Nyota yako itakazika. Nyota yako.
Ikang'ae.
Oh my God. Hallelujah.
Na mimi naamini kama Mungu atakuinua, maisha ya aibu itakoma kwenyu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kama nyota yako itang'aa, maisha ya kisirani itakoma kwenyu.
Amina. Amina.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Ugae imeniicheka.
Sema amen.
Kwa wale wanaugua kwa magonjwa, wale wamefinyiliwa kwa kona, mimi naona Bwana Yesu
Kwa jina la Yesu. Yes.
Amen.
akiwa na mitume amejitahidi sana. Anasema Lazaro, hata kama umelala hautalala tena. Wewe unasema amina, hautalala tena.
Oh yes. Hallelujah.
Lazarus alilala siku ngapi?
Aha.
Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema wakasema ananuka.
3 days.
Yes.
Wakasema anafanya nini?
Ananuka.
Ananuka.
Wakasema anafanya nini?
Ananuka.
Wakasema ananuka.
Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako sio wewe tu unajaribiwa.
Sio wewe umejaribiwa.
Mwambie vizuri, sio wewe tu unajaribiwa.
Sio wewe tu umejaribiwa.
Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema kwamba wakati Yesu anaambia mitume waende, mitume wengine wakaanza kumsomea.
Yes.
Karibu amhubirie. Karibu amuulize, kwani akili ziko wapi? Kwani unasahau na haraka namna gani? Umesahau?
Juzi tu.
Ni huko tu. Walikuwa kwanza wewe, walikulenga wakuue. Walitaka wakuue. Sasa hebu angalia, Lazaro anaugua pande hii na wengine wanataka kuua Yesu. Hello.
Hello.
Sio vita yote unapigwa ikiwa ni ya kukudondosha chini.
Yes. Mm-hmm.
Sio kila mawe unarushiwa ikiwa na lengo ya kukuua.
Yes. Oh yes.
Na hata kama iko na lengo ya kukuua, naika.
Yes.
Oh yes.
Maandiko inasema ya kwamba walitaka kukuua na mawe.
Yes.
Maana yake walirusha.
Yes.
Walirusha.
Yes.
Walirusha mawe.
Yes.
Lakini hakuna hata moja ilipata Bwana Yesu.
Yes.
Nasikia nikutabirie, hata kama watarusha kombora, hata kama ni risasi, hata kama ni mawe, hakuna hata moja itakufikia.
Yes. Litanipata. Amen.
Ina mkono sema oh yes.
Oh yes.
Kuna kitu bado hujashika.
Ehe.
Soma Kikuyu.
Oh my God.
Nĩ mũhari wa kana. Rĩrĩa Jesũ aiguire ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, Mũrimũ ũyũ ti wa gũtũma Lazaro akue, no nĩ wa gũtũma Ngai agocwo, nĩgetha mũrũ wa Ngai akumio.
Aha. Point hiyo ndukae kũriganĩrwo nĩyo.
Hiyo point usisahau.
Kwa yale mambo yote unapitia, wewe utatomboa.
Yes.
Amen.
Yes.
Kwa yale mambo yote unapitia, siku ya kesho utatomboa.
Yes. Amen.
Nasema utatomboa.
Amina.
Hayatakuweka kwa kaburi.
Amen.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Na kama uko na maono, kuna watu waliambia Mungu hawatakufa kabla hawajapeleka gari ya kwao.
Yes. Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Siku moja Mungu alitaka sana kunijaribu.
Yes.
Gari yangu ya kwanza nilipeana pale Thika, mahali kunaitwa sijui Goigwa. Na hiyo gari hata sikuwa nimekaa nayo mwezi moja. Sema amen.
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 Ilipokuwa na mashida kidogo, mwingine akaniambia inaweza nunuliwa sijui kitu inaitwa no skirt iendewe sijui Uganda ifanywe nini, gari ikawa mzuri. Sema amen.
Amen.
Kukaa tu nayo muda wa mwezi moja, Mungu akaniambia nataka unisaidie kutimiza unabii niliyotabiri.
Yes.
Ngimuuria atia?
Kamuuliza vipi?
Mungu akaniambia pale Thika kuna mama tuko na ahadi na yeye.
Yes.
Hata kufa kabla hajakuwa na gari ya kwake.
Hajaendesha gari.
Na sasa amezeeka.
Oh yes.
Ako karibu kukufa. Sasa hii gari nataka umpelekee na umwambie ni Ngai waheana.
Tini Mungu amepeana.
Oh Jesus.
Na ni gari yangu ya
Ya kwanza.
Kwanza.
ni gari yangu. Hata sijamaliza nayo mwezi. Niliipeleka nikilia. Sema amina.
Amen.
Amen.
Nafika mahali najifanya imeharibika, ikaja, ti thũku.
Ah, si mbaya.
Twara gari.
Peleka gari.
Halo.
Halo.
Nilipatana huyo mama alikuwa nabii. Kumbe Mungu alikuwa ameongea na Mungu hata kufa kama Mungu hajambariki na gari.
Hajaendesha gari.
Na Mungu ananiambia sasa amezeeka. Mathiko nĩ ithire.
Masiku yameenda sana.
Na wewe bado ni kijana.
Ehe.
Mungu ananiambia kwamba beba document zake zote, za gari zote. Uweke hapo kwa gari. Na sikuwa na jambo lingine. Nilipeleka. Sema amina.
Amen.
Amen.
Namuona nafikiria ni muombea kufe. Sasa na hata sijamaliza mwezi. Ugaimeni.
Amen.
Halo.
Halo.
Nilipomuona akitoka kwake, nikatoka.
Yes.
Kuniona tu akaanza kuingia kwa lugha, akalia sana. Na akaanza kutabiri, akiuga Ngai ni wacokia ihoya rĩakwa. Na ndimwĩrĩte nĩ ngari ndatwara.
Mungu umejibu.
Lakini kwa sababu ni nabii anajua.
Yes.
Halo.
Halo.
Hello.
Nikampatia kila kitu. Rĩu takĩhũra mbica ndathiĩ ndĩkuĩte.
Sasa nimeenda nikiwa nimejibeba, narudi kwa mguu.
O rĩrĩ ndamũnengere ndĩrĩ Ngai akĩnjĩra, cokia ngatho nĩ ndakũrathima na haria.
Shukuru Mungu kwa kuwa nimekupatia hari.
Amen. Hallelujah.
Ini ũyũ makobi wendete we.
Makofi unapenda.
Ti ndakũrathima na kĩ?
Gari.
Akanjĩra ĩno ndũramĩona thĩinĩ wa thĩ ya kĩ?
Auioni ndio hii katika ulimwengu wa kiroho.
Ya kĩroho ĩyo haria.
Haria.
Ndakũhe kĩ?
Haria.
Ya mwisho aliniambia hata nisiingie gari, nikuje miguu njoke ngĩcokagia ngatho tondũ nĩ ahe kĩ?
Je, nikishukuru Mungu kwa kuwa nimempa gari.
Haria.
Haria.
Kuma rĩrĩa Ngai anjĩrire nĩ ahe haria,
Kuanzia hapo Mungu aliponipa ati haria,
ndaikarire mwaka ũngĩ na ũngĩ, miaka ũngĩ na ũngĩ, miaka 11.
nilikaa tena miaka 11.
Hapo ndio Mungu alitimiza unabii, akanibariki na gari ya haria.
Yes.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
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 Tondu Ngai ndahiũhaga
Na
Kwa Mungu
na
ndaceragĩrwo.
harakishi na achelewi.
ndaceragĩrwo na ndathiaga kahora ta mũndũ.
Naendi polepole kama mwanadamu.
Uga amen.
Amen.
Sema amen.
Na ngĩrathima mũtumia ũrĩkũ?
Kabariki yule mama.
Na ndigana kwenda kũmenya nĩ atĩa gwathiĩ kana gwathiĩ we oya.
Si kutaka kujua yale yataendelea, nilimpa tu.
Nĩ tondũ nĩ Ngai waria.
Kwa kuwa ni Mungu amenena.
Amen.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Oi mae, ndĩraigua gũthekerera ngoma na thũ ciaku na arogi.
Na hisi kuchekelea shetani. Adui zako na wachawi.
Walifikiria ni kuisha unaisha, lakini naona Bwana akikuinua, naona ukiinuliwa.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Walikupea masiku.
Yes.
Maĩ nĩ gũthira ũrathira.
Kidhani ni kuisha unaisha.
Uga amen.
Amen.
Sema amen.
Maĩ nĩ kĩ?
Kidhani ni kuisha unaisha.
Nĩ gũthira ndĩrathira.
Maĩ nĩ gũthira ũrathira.
Yes.
Uga amen.
Amen.
No nake Ngai,
Sema amen. Naye Mungu.
Amen.
no nake Ngai
Naye Mungu
Amen.
ndahana mũndũ.
sio kama mwanadamu.
Amina.
Na ũrĩa Ngai augaga, Ngai nĩahingagia.
Na vile Mungu anasema, Mungu anatimiza.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Mũthenya ũmwe ndĩraumĩte mahoya-inĩ, ngari yakwa ĩrahora.
Siku moja nikitoka maombi gari langu likazima.
Na inazima wakati barabara iko busy sana. Ndio Ngai wanjĩka atĩa rĩu?
Uliza Mungu umenitenda haya gani tena?
Sasa bahati mbaya hata nilikuwa nimeteremsha vioo. Imagine hata zote zikakataa kupanda. Ili watu wote wanione ni gari yako imefanya aibu na imezima.
Zima.
Uga amen.
Sema amen.
Ndĩrageria kwĩhitha na rũhĩ. Nĩ ũronwo.
Jaribu Sasa hiyo unaonekana.
Kwanza rĩu kwĩtia mũno. Aranjĩra na nĩgetha wĩtĩkie.
Ndiposa uamini.
Ndaigua mũndũ kwana atĩa bishop ũrĩ o kuo? Nĩkĩ ngari?
Ni nini gari?
Oi. Gũikaranga ĩ nĩ atĩa mũnene? Nilisalimiwa na watu zaidi ya 6. Sema amen.
Amen.
Sasa ni Mungu anataka nionyeshe ya kwamba hiyo tiga kũũrĩra thĩna ũrĩkũ.
Wacha kupotea kwa ile shida.
Ndĩroria Ngai wanjĩka.
Uliza Mungu umenitenda hivi kwa nini?
Ngai aranjĩra ndenda ũrũgame ndagĩka icio.
Mungu akaniambia nataka usimame hizo dakika.
Tondũ ndĩrenda ũcokie ngatho.
Nataka ushukuru.
Tondũ ngari ĩrĩa ndĩrakũhe.
Kwa kweli Mungu nakupa.
Yes. Ngari ĩrĩa ndĩrakũhe.
Gari ninakupa.
Hallelujah. Ngai.
Ĩrĩa kĩ?
Yenye nakupatia.
Hakuhĩ ndĩmũrie wĩna ma.
Una hakika? Karibu nimuulize una hakika?
Wĩna ma.
Una hakika?
Ngai aranjĩra ngari ĩrĩa ndĩrakũhe.
Gari yenye ambalo nakupatia.
Nĩ kũndungata.
Amina.
Itanitumikia.
No na niĩ nĩ ngũgocwo.
Na mimi nitatukuzwa.
Uga
Yes.
Amen.
Na ndĩreririe athuri ũmũthĩ nĩ tũrambararia moko igũrũ.
Niliambia wazee tunainua mikono.
Twĩre Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo.
Tuambie Bwana kama uishivyo.
Ngai ena kĩrathimo.
Hallelujah.
Na nĩ njũĩ Ngai
Na ninajua Mungu
wakwa nĩ wa kuuga
wangu ni wa kutenda na kusema.
na gwĩka.
Yes.
Hallelujah.
Koguo korwo wĩ thũ yakwa,
Kiwa wewe ni adui yangu, enda
thiĩ ũthike matumbĩ. Okorwo wĩ mũrogi, thiĩ ũthike kĩ?
kiwa wewe ni mchawi, enda uzike mayai.
No Ngai augĩte nĩguo.
Mungu akisema ndio.
Haro.
Ndio. Amen.
Gũtiramakania nĩ ihinda rĩigana atĩa.
Haijalishi ni muda mpi.
Ai, gũtiramakania nĩ
Haijalishi muda ni upi.
Na Ngai ũcio agĩũka.
Na Mungu huyo akija.
Uga amen.
Amen.
Rĩrĩa Ngai aranjĩraga ũguo na aranjĩra tiga kũgeithĩka nĩ acio maragwĩta.
Wacha kuaibika kwa wale vile wanakutenda.
We ambia gũcokia ngatho.
Anza kushukuru Mungu.
Ngari ĩno nĩ ndungatĩte.
Hiyo gari imenitumikia.
Na ndũkamĩrume.
Na usilaani.
Nĩ ngũhingũra mũrango.
Nitafungua mlango.
Nĩ njiguĩte kĩrĩro.
Nimesikia kilio.
Oh yes.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Na nĩ njũĩ.
Na ninajua
Gwaca mũndũ wothe ũnyendete.
yeyote ambaye anayenipenda, Mungu akifungua mlango
Ngai akĩhingũra mũrango ona waku ũhingũrwo. Ona waku Tauya ũhingũre.
Ufunguliwe. Amina.
Kuna mahali nataka tushike vizuri.
Yes.
Hebu soma.
Mũhari nĩ wa kana. Rĩrĩa Jesu aiguire ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, mũrimũ ũyũ ti wa gũtũma Lazaro akue, no nĩ wa gũtũma Ngai agocwo, nĩgetha mũrũ wa Ngai akumio. Mũhari wa gatano. Na rĩrĩ, Jesu nĩendete Maritha o hamwe na mwarĩ wa nyina ona Lazaro.
Na rĩrĩ,
Ithathatũ. Kwoguo rĩrĩa aiguire atĩ Lazaro nĩ mũrwaru, akĩnina mĩthenya ĩngĩ ĩĩrĩ kũu aarĩ. Mũhari wa mũgwanja.
Ithĩria mũndũ ũcio ũngĩmwĩra no oneke ta aikarĩte mũno.
Naweza onekana amekawia sana,
No ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ egũkinya.
No ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩegũkinya.
lakini hakika lazima afike.
No wone ta aikarĩte mũno.
Na vile ambavyo amekaa sana, nimetumwa nikuambie, hatutamaliza mwezi huu Mungu asipojitukuza kwako.
No ndatũmwo ngũmĩrĩrie. Tũtiĩrĩkia mweri ũyũ. Ngai ateyonanĩtie kũrĩ. Ndũgakue ngoro.
Usivunjike moyo, Mungu anakuja.
Ngai nĩokĩte. Aha.
Mũhari nĩ wa mũgwanja. Thutha ũcio akĩra arutwo ake atĩrĩ, ũkai tũcoke Judea.
Ũkai tũcoke kĩ?
Njooni turejee Judea.
Ũkai tũcoke Judea.
Yes.
Mũhari wa kanana.
Aha.
Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Mũrutani, githĩ to matukũ manini mathiru kuma rĩrĩa Ayahudi akuo marenda gũkũhũra na mahiga, na rĩu ũrenda gũcoka o kuo?
Aha. Mũrutani. Aha. Aha. Amba ũkinye. Uga amen.
Amen.
Ĩra ũcio ũngĩ mahiga nĩ moete.
Mawe walichukua,
Mahiga nĩ moete.
Ona nĩ maikirie.
hata walitupa, lakini neno nzuri ni
Na ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũyũ. Hata kama walirusha kombora, hata kama walirusha mawe, hakuna mawe hata moja iligusa mwana wa Mungu. Hata kama watakuvamia, hata kama ni uchawi, hata kama ni uganga, Bwana akuepushe.
Amina.
The name of Jesus.
Sema amina.
Amen.
Ambia mwenzako Bwana akuepushe kwa kila mawe.
Bwana akuepushe kila mawe.
Sasa huyo mwingine mwambie Bwana akulinde.
Bwana akulinde.
Na kama vile alilinda mwana wake, hata wewe Moja aseme amina.
Amina.
Nasikia kuwachekelea.
Yes.
Maana hata kama
Amen.
Yes.
hata
Kama.
kama wameokota mawe kwa muda, hata kama wamepanga kukumaliza, Mungu aliyeokoa mwana wake, hata wewe anakuokoa.
Yes. Yes. Amen. Amina.
Mwambie mwenzako, hata wakikuvamia, hata wakishikana mikono, hata wakikuombea maombi machafu,
Hata wakikuvamia, Hata washikane mikono, Hata wakuombea maombi machafu,
hakuna hata moja
itakalofanikiwa.
itakufikia.
Amen.
Aha. Tuthie.
Mũhari nĩ wa 9.
Aha.
Nake Jesũ akiuga atĩrĩ,
Nake Jesu akiuga atĩrĩ,
githĩ mũthenya ndũkoragwo na mathaa 12?
Aha.
Mũndũ o wothe ũthiaga mũthenya ndahĩngagwo, amu nĩ onaga ũtheri wa gũkũ thĩ.
Aha. Kinya hau tuthie Thama 16 mũhari wa 3.
Kitabu ni cha Kutoka 16 kuanzia mstari wa 3 inasema, Waisraeli wakawaambia, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana huko Misri.
Aha. Aha.
Huko tuliketi tukizunguka masufuria na ya nyama na tukala vyakula tulivyovitaka.
Aha. Aha.
Lakini nyinyi mmetuleta huku jangwani ili mpate kuua mkutano huu wote kwa njaa.
Aha. Aha. Aha.
Mstari ni wa 4.
Kinya hau, sema amina.
Amen.
Ĩra ũcio ũngĩ rĩmwe nĩ kũritũhaga.
Wakati mwingine kunakuwa kuzito.
Ĩ mwĩre rĩmwe nĩ kũritũhaga.
Wakati mwingine kunakuwa kuzito.
Mwĩre tiga nĩ Ngai
Singelikuwa ni Mungu,
Kuwa ni Mungu,
tũngĩrĩa kũhoteka.
Tungekuwa wa kushindwa.
Sema amina.
Amen.
Safari ya wokovu.
Yes.
Safari ya wokovu. Tuthiĩ Gĩkũyũ.
Nĩngũthoma ibuku rĩa Thama 16 mũhari nĩ wa 3. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩmera atĩrĩ, na arĩ korwo nĩ kũragwo tworagĩirwo o na guoko kwa Jehova.
Kwanza fikisha hapo. Wewe unafikiria watu wazima wakifika kiwango cha kuongea maneno kama haya, wao watu walikuwa wamefika wapi? Sema amina.
Amen.
Walifika mahali wakasema ya kwamba wewe ulipokuwa ukitutoa Misri, haukutuambia tutapitia haya.
Yes. Oh yes.
Haukutuambia mambo wakati mwingine itakuwa magumu. Haukutuambia wakati mwingine tutakufa na njaa.
Yes.
Haukutuambia tukiwa tumeokoka tunaweza tukafutwa kazi.
Hey. Yes.
Sasa angalia, tunazidi kukonda.
Oh yes.
Hata mavazi hayatutoshi. Walipoangalia watoto wao, kila mtu akaangalia mke wake, akaona na wakitoka Misri walikuwa na figa.
Yes. Yes.
Walikuwa na nini?
Na figa.
Walikuwa na figa.
Yes.
Na sasa nyama zote zimedondoka, wamebaki mifupa.
Zimeisha. Mifupa.
Wakasema laiti tungejua, kama tungejua jangwani kuko namna hii, laiti tungekaa Misri.
Yes. Hey. Yes. Kabisa.
Maana hata kama tulifanyishwa kazi mingi, tulizungukiwa na masufuria yamejaa nyama.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wakati mwingi kuna Wakristiano wanatamani kurudi Misri, sio kwa ajili ya kupenda, maana wakati mwingine maisha ya wokovu yanakuwa magumu sana, yanakauka sana, mpaka unatafuta Mungu unayemtumikia unamkosa.
Yes. Yes. Oh yes. Sana. Sana. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba Ayubu alipofika kwa kona na mwili wake ukajaa vidonda na usaha, maandiko inasema ya kwamba mimi kama Ayubu
Yes. Oh yes. Yes.
Oh yes.
nilijaribu kutafuta Mungu, lakini bidii yangu yote ilifanyika bure.
Yes. Yes.
Nikimtafuta pande hii simuoni, nikimtafuta asubuhi simuoni, nilimtafuta kwote, kumbe sikujua ya kwamba jicho lake lilinitazama
Tikani. Oh yes. Sana. Oh yes. Yes.
Amen.
Oh yes.
hata nilipokuwa nikiungua kwenye magonjwa.
Oh yes.
Nitazame na useme amina.
Amen.
Amina.
Wakati mwingine kuna mahali mtu anafika anatafuta Mungu lakini anamkosa.
Yes. Hampati.
Halo,
Halo.
anatafuta Mungu
Hamuoni.
Kosa.
Hata kuna mtu utapata hapa ni mgeni, ni wakati amejoin kanisa ya CRJ.
Oh yes.
Na kwao ni kutoroka, ametoroka kwa kanisa, maana changamoto zimekuwa mingi.
Zimekuwa nyingi.
Anafika mahali anaona ni kama madhabahu ndio iko na shida. Ni kama mtumishi ndiye ako na shida. Kwa nini maisha yangu bado yamekwama? Kwa nini bado niko hapa?
Yamekwama hapo tu.
Hakujua na hajajua mpaka sasa hivi.
Yes.
Ni wakati anapitiziwa kwa moto kama dhahabu, atokee na ushindi mkubwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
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 Sasa wengine wametorokea hapa kwa nabii.
Yes.
Wawekelewe mikono angalau waone kama kutatulia.
Oh yes.
Maana jua imekuwa kali, maraigua tombo to kuma.
Anahisi kichwa ni kama kitapasuka sana.
Maisha imekuwa magumu. Wengi wamefika hapa wakiwa wamehema.
Yes.
Nasema Ngai, na tuiguaga Ngai ni aragia hii.
Tunasikia kwamba Mungu nena hapa.
Sio madhabahu ilikuwa na shida. Hata sio mchungaji, hata sio Mungu. Kumbe ulijaribiwa utokee kama dhahabu.
Yes. Kama dhahabu.
Oh my God.
Kumbe ulijaribiwa ili uqualify,
Yes. Yes.
The blessings.
uaminiwe kile Mungu alitaka kukuaminia.
Kukuaminia.
Hallelujah, Jesus.
Sasa wengine hata wamezima namba ya pasta wao.
Yes.
Hata pasta akiwaambia Bwana asifiwe, hawajibu, karibu wamuulize nyanya Bwana mugani asifiwe. Na hii mashida. Hata wengine wanasema ya kwamba kutoka wakati niliingia kwa hiyo kanisa nilikuwa nimenona na sasa nimekonda.
Yes. Na sasa nimekonda.
Watu wote waliniita handsome.
Yes.
Waliniita beautiful.
Yes.
Na sasa nakaa hata sijulikani nikienda na nikirudi.
Nikirudi.
Na ni wakati alikuwa amebakisha kitu kidogo sana. Sema amen.
Amen.
Alikuwa anajaribiwa.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Hata wana wa Israeli wanasema, laiti tungekaa pale Misri, laiti tungeona watoto wetu wakiwa huko, kuliko hapa unatudanganya ya kwamba kuna asali na kuna nyama, na tunaona watoto wetu wakikufia hapa jangwani.
Yes. Yes. Oh yes. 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 Oh yes.
Aliamwambia Musa, wewe kwenda, kwenda, kwenda. Natuambia maziwa gani? Laiti ungetutoa.
Oh yes.
Haungetutoa. Huko tulikula malenge.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Sio kupenda kwao. Wakati mwingine maisha yanafikisha mtu hapo.
Yes.
Oh yes.
Anaita Mungu na mbingu imekaa kimya.
Imenyamaza.
Oh my God.
Mtu anasema ya kwamba ama ni vile ama ni nyumba yangu imerogwa. Wacha niende Katoroni siku mbili anaenda.
Nikaombe huko.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Lakini hata unajaribu kusema Bwana uabudiwe, Bwana wa mabwana. No gwithwa hata breakthrough ya maombi hakuna.
Kujikuna tu. Hakuna. Nguvu imekauka.
Mbingu imekaa kimya.
Oh Jesus.
Sema amina.
Amen.
Sasa anaona mtu mwingine ambao breakthrough yake imeshuka.
Yes.
Sasa baka anajaribu kumfuata akiomba.
Kumfuata.
Hata yeye anarudia ile naomba, hata mimi Mungu nikumbuke.
Aunganishe.
Unaona yule huyo ameomba, hata mimi
Unikumbuke.
Mungu unikumbuke. Ati wakasema nini?
Nacio ciana cia Isiraeli ikĩmera atĩrĩ, na arĩ korwo nĩ kũũragwo tworagirwo.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie sio wakati wote kukula nyama.
Si wakati wote kula nyama.
Sio wakati wote kula nyama.
Mwambie sio kila wakati kukunywa maziwa.
Sio kila wakati kunywa maziwa.
Sio wakati wote kunywa maziwa.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine ugali tunaikula na chumvi.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na mashida kama hayo ya kufungiwa nyumba ulale nje kama kirori hayawezi yakapunguza Mungu.
Ehe. Yes.
Hayawezi yakafanya Mungu apungukiwe.
Yes.
Hayawezi yakabadilisha majina ya Mungu.
Yes.
Hallelujah, Jesus.
Kupigwa vita vizuri na mume wako na akuite nugu haiwezi kabadilisha jina la Mungu.
Mungu atabaki vile vile.
Sema amina.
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 Mambo kuharibika, vita iongezeke mpaka jicho moja ioni.
Yes.
Haiwezi ikafanya Mungu aitwe Wambui. Jina lake linabaki kiwa ni Mungu tu.
Mungu Jehova Mungu. Oh yes.
Sasa mwenzako mwambie wacha Mungu aitwe Mungu.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
Mwambie wacha Mungu aitwe Mungu.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
Amen.
Hawa wazee na wamama walipotazama kule wametoka, na tena wakaangalia kule wanaenda, kasema sasa riu ni gucoka kana ni gwika?
Yes. Yes. Sasa ni kurudi ama ni kwenda?
Riu ni gucoka i
Kurudi ama ni kwenda.
Sema amina.
Amen.
Gĩkũyũ kiuga mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ atangĩta maitũ.
Pata mtu ambaye ana njaa, hakuna mtu hawezi muita mama.
Hasira yote wakaiweka juu ya Musa.
Yes. Ya Musa.
Musa hata akiwaambia Mungu anaongea, anaongea, ndakarie. Athina kũu. Ngai wa mathĩna.
Mungu wa mashida.
Na hawakujua wamebakisha tu kidogo washangiliwe kwa shangwe, kwa ushindi mkubwa.
Yes.
Ndakuhoera Ngai ta ũrĩa Ngai atũire muoyo.
Nakuombea Bwana kama ishivyo.
Ũtanakinya hau Ngai aroka.
Kabla ufike hapa, Mungu afike.
Ũtanakinya hau rĩ, Ngai waku areyumĩria.
Kabla ufike hapo, Mungu wako ajitukuze.
Uga amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Wakati mwingine kunaharibika.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Unaenda kufuliza karibu Safaricom ikuite stupid. Unaenda kupiga na reverse call. Hakuna na kuchukulia. Unajaribu kwa jahazi ya kobori. Karibu Safaricom ikuulize wini kiga.
Hauko sawa.
Guy.
Sema amina.
Amen.
Kuna mtu unaona unaweza mpigia aguzwe na Mungu akurushie 200. Lakini hauna credit.
Yes.
Hello.
Hello.
Ukienda kuangalia M-Pesa balance, kwanza inapatwa na kisirani, ina delay, inakataa kujibu.
Yes. Ina hang.
Inajibu baada ya dakika 30. Alafu inakuambia your account M-Pesa balance 0 sijui point k, ukaigua thimu ĩyo.
Ni zero. Unahisi ile simu.
Uga amen.
Amen.
Wona mũndũ akĩtoka mũria rĩu no woe no ũhe merĩ.
Unaweza nipe 200.
Ũraigua nginya thimũ to ngĩmĩendia maigana.
Mary.
200 tu.
Uga amen.
Amen.
Nĩ hakinyaga hau.
Inafika pale.
Uga amen.
Sema amen.
Nduma nĩ kũingĩra ĩraingĩra.
Giza inaingia.
Ũkarora ciana, ũkarora mũtumia.
Unaangalia watoto. Unaangalia mke.
Uga amen.
Amen.
Kona mũtumia uga waigua mbia gũtiha.
Ha. Ha.
Ũkamenya we wĩ wa Ngai na riũa.
Unajua wewe. Wewe ni wa Mungu.
Uga amen.
Amen.
Hau nĩho nginya ahĩtũkaga igua akiuga ingĩ maigaga nĩ agima na hatirĩ agima. Arakiona tũtareciria.
Anaona ni kama ufikirii.
Giza inaingia na hakuna hata chumvi.
Hakuna maono.
Yaani njaa inaongezeka.
Hey!
Mpaka chumvi mberaba imeisha. Unaramba. Uga amen.
Sema amen.
Na ndambararia moko ta mũthĩnjĩri.
Inua Mungu mkono.
Tarĩa Ngai atũire muoyo.
Kama vile Bwana ishivyo.
Mũtanakinya hau rĩ, Ngai wa Samueli aroka.
Kabla ifike pale. Mungu wa Samueli akuje.
Mũtanakinya hau rĩ, Ngai ũrĩa ndungataga aroka.
Ifike pale. Mungu ninayetumikia akuje.
Uga amen.
Sema amen.
Na Ngai nĩekũmũkĩra.
Na Mungu atakujia.
Ngai nĩegwĩka atĩa?
Mungu atawajia.
Ĩ ndũthome.
Na arĩ korwo nĩ kũragwo tworagirwo
Ehe, na arĩ korwo nĩ kũragwo tuoragirwo.
na guoko kwa Jehova oro kũu bũrũri wa Misiri, hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga tũkuhĩrĩirio nĩ nyũngũ cia nyama, ona nĩ nyũngũ
Aha. Ehe, rĩrĩa twaikara tũkuhĩrĩirio nĩ kĩ?
Na nyungu za nyama.
cia nyama.
Sema amina.
Amen.
Hata shetani akikuhubiria usikate tamaa.
Yes.
The name of
Amen.
Hata akikuonyesha
Jesus.
Yes.
uzuri wa huko nyuma, usikubali kukata tamaa.
Amen. Yes.
Mpendo, usipungukiwe.
Yes.
Inua mikono, sema sitarudi Misri.
Sitarudi Misri.
Sema kwa sauti, sitarudi Misri.
Sitarudi Misri. Oh yes.
My God.
Eliya alisema hata zikinona hata kula.
Yes, sitakula.
Isaya 60 mstari wa 22.
Inasema pale 22, aliye mdogo kwenu,
Sikia, aliye mdogo kwenyu alionekana amepunguka sana, alionekana kama amerogwa na hana akili, alionekana kama hakuna mahali anaenda, alionekana akiwa amechanganyikiwa.
Dogo kwenu. Yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Huyo
atakuwa elfu.
atakuwa ataongezeka sana.
Elfu. Yes.
Ambia mwenzako ni leo tu, lakini kesho Jehova atapanua mipaka ya kwako.
Ni leo tu. Yes. Amina.
Aha.
Mdogo kuliko wote atakuwa taifa.
Mdogo kuliko
Wote.
Wote.
hata kama hawakupendi, hata kama wanakudharau sana.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Salimia watu wawili, waambie siku ikifika, waambie saa ya Bwana ikifika, waambie saa ya Bwana, waambie saa ya Bwana, waambie zamu yako ikifika,
Siku ikifika, saa ya Bwana ikifika, saa ya Bwana, saa ya Bwana, zamu yako ikifika,
zamu yako ikifika, mambo yatabadilika.
zamu yako ikifika, mambo yatabadilika.
Aha.
Mdogo kuliko wote Atakuwa taifa lenye nguvu.
Aha.
Mdogo kuliko
wote.
Wote.
Atakuwa nini?
Taifa lenye nguvu.
Aha.
Mimi ndimi Bwana, katika wakati wake nitayatimiza haya
Aha. Aha.
Hayo.
upesi.
Nitafanya nini?
Nitayatimiza hayo.
Upesi.
Alafu kuweza pale mwisho inamaliza, nitayatimiza haya upesi.
Upesi.
Upesi maana yake ni kwa haraka.
Haraka sana.
Sema amina.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie haujachelewa sana. Mwambie mambo yanakwenda kuwa sawa.
Haujachelewa sana. Mambo yanaenda kuwa sawa.
Mambo yanakwenda kunyooka.
Mambo yanaenda kunyooka.
Mambo yanakwenda kukamilika.
Mambo yanaenda kukamilika.
Sema amen.
Amen.
Tuthie Gikuyu.
Ibuku rĩa mũnabii Isaya 60 mũhari wa 22. Nyũmba ĩrĩa nyinyi
Nyũmba ĩrĩa kĩ?
Nini?
Nyũmba ĩrĩa kĩ?
Nini?
Nyũmba ĩrĩa nyinyi
nĩkongerereka ĩtuĩke andũ ngiri, onayo ĩrĩa ĩtarĩ andũ aingĩ
Aha. Ona we ĩrĩa ĩtarĩ andũ aingĩ
ĩtuĩke rũrĩrĩ rwĩ hinya mũno.
Ĩtuĩke rũrĩrĩ rwĩ hinya mũno. Igui ĩrĩa ĩtarĩ kĩ?
Ukoo ulio na nguvu.
Uga amen.
Amen.
Ũreciria Ngai araria ũhoro wa nyũmba ĩrĩkũ?
Unajua Mungu ananena kuhusu nyumba gani?
Katarĩ we Ngai areta nyũmba.
Si ni wewe Mungu anamuita nyumba.
Maana ni leo tumepungukiwa, lakini siku ya kesho Yeah.
Amen. Yes. Yeah.
Ngai agagũtua rũrĩrĩ rũnene.
Mungu atakufanya ukoo mkubwa.
Ni leo tunaonekana kama umekwama, lakini siku ya Bwana ama saa ya Bwana ikifika,
Yes. Oh yes. Amen. Oh yes.
Yes.
mambo yatakuwa sawa.
Yanabadilika.
Amina.
Mathayo 10:24. Uga amen.
Sema amen.
Uga niĩ nĩngũkirĩrĩria
Mimi nitavumilia na nitashinda.
na nĩngũtoria. Sasa maisha na safari ya wokovu
Yes.
ukuwa na challenges nyingi kuliko maisha ya mtu ambao hajaokoka.
Oh yes.
Maana mtu ambao ameokoka anavamiwa na mapepo na wachawi na anavamiwa na vita za kawaida.
Yes.
Unajua shetani hawezi akaroga mtu wake, bado hujashika hii.
Hawezi.
Shetani hawezi akaroga mtu wa kwake. Shetani hawezi akafunga mtu wa kwake.
Ehe.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Sasa mtu ambaye ameokoka anapigwa vita na upande wote.
Yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Mapepo ya kwao yanajiapa kwa ajili yake.
Yes. Yes.
Madhabahu ya ukoo yanajiapa kwa sababu yake.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Maana yeye anatangaza amekwisha kununuliwa kwa damu Kutangaza tu na watu uangalia kwa familia.
Yes, ya mwana kondoo. Yes.
Mtu mwenye ameokoka na aokoke vizuri kuliko watu wote, uvamiwa na watu wote.
Yes. Kabisa.
Huyo mtu huogopa mpaka kuenda Christmas.
Ehe.
Maana utengwa na watu wote.
Kabisa.
Kwanza ukiwa umeokoka na mama yako hajaokoka na baba yako hajaokoka, ni ukonywera gikombe. Mtu ambao hajaokoka yeye hupatana na maisha ya kawaida.
Yes.
Mashida ya kawaida tu, kukosa kazi, kupungukiwa.
Kabisa. Ehe.
Sema amen.
Amen.
Na akipata thao 800 yote aende akunywe, afanye sherehe. Sema amina.
Amen.
Na afanye mambo mengine, abaki na 200.
Yes.
Hii 200 100 ni ya kuweka ama ni fair.
Ni fair.
Hii ingine ni ya mutura na kaigangio nyama cia tũraĩ cia ngũrwe iria irengarengagwo.
Zile za kukatakata.
Sema amen.
Amen.
Agacoka akanyua, akambia kwaria cia mbũri ciake.
Yes. Naanza kuongeza mbuzi zake.
Huyo mtu ni gumu sana upate akiwa amefungwa na mambo.
Yes.
Maana nimekuambia shetani hawezi akapingana na watu wa kwake.
Na watu wa
Lakini mtu mwenye ameokoka anapatana na mtu tulisema anaitwa adui wa njiani.
Yes. Yes.
Aha.
Yeye huzuilia mtu wote mwenye destiny, mtu wote mwenye hatima.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Mtu wote mwenye maono.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Kama wakati nimezunguka hivyo, kuna watu hawakuwa connected. Kuna bluetooth za kiroho hazikuwa connected.
Yes. Oh yes.
Vile nimepita pale kabla nifike nyuma, nikasikia kuna laini zina connect kwangu.
Yes.
Amen.
Oh yes.
Hivyo kuna watu walikuwa nje ya neno.
Yes.
Yes.
Tuthome maandiko.
Hallelujah.
Kitabu ni cha Mathayo
Tuanzie pale 22.
10:22 inasema, watu wote watawachukia kwa ajili ya jina langu,
Aha. Watu wote watawachukia kwa ajili ya jina langu, lakini
lakini yule atakayevumilia
yule Yule atakaye Sasa kwa nini basi wanaambiwa watatengwa,
Vumilia.
Yes.
watachukiwa, watapigwa vita, watadharauliwa, wataitwa wachawi?
Yeah. Mm-hmm.
Aha.
Yule atakayevumilia
Yule atakaye vumilia
Vumilia.
hadi mwisho,
hadi Ina mikono, sema Bwana unipe nguvu, nitavumilia mpaka mwisho.
Mwisho. Bwana unipe nguvu. Nitavumilia mpaka mwisho.
Aha.
Yule atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa.
Yule atakayevumilia Aha. Atafanya nini?
Ataokolewa.
Ataokolewa. Sema amina.
Amen.
Sema Bwana nisaidie, nivumilie mpaka mwisho.
Bwana nisaidie kuvumilia mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Aha.
23. Wakiwatesa katika mji mmoja, kimbilieni mji mwingine.
Aha. Hebu sikia, wakifanya nini?
Wakiwatesa
Wakiwatesa, wakiwatesa
Wakifanya nini? Wakiwatesa kwenye, yani hawa ni mitume, ni watu wameokoka, wamejazwa, lakini watafika mahali watakataliwa.
mji mmoja. Yes. Yes. Yes.
My God.
Hebu nitazame.
Aha.
Kama hujafika kiwango cha kuambiwa na landlord, hata pesa yako staki, by the way, hama hama.
Yes. Uh-huh. Ndio ni mchawi.
Ujue wewe bado imani yako haijawekwa kwa pima weight.
Uh-huh. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Unajaribu kumwambia pesa hata hata watu wote wamesema kwa hii ploti, wamesema kama hautahama
Mm. Watahama.
Wahame.
watahama.
Mm.
Maandiko inasema mtakapoona mumevamiwa, mumepigwa vita, mumeinukiwa, yani kwa kijiji moja, yani msikate tamaa.
Mekataliwa. Yes. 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 Oh, yes.
Eh, muhame
Eh.
Oh yes.
mwende kwa hiyo ingine.
Yes.
Yes.
Tumoja sema amina.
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 Nĩtũthome Gĩkũyũ.
Mathayo 10:22. Andũ othe nĩmakamũthũra nĩ ũndũ wakwa, na ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya hĩndĩ ya mũthia nĩakahonokio.
Aha.
Amen.
Nĩagwĩka atĩa?
Ataokolewa.
Nĩũkahonokio.
Honokio.
Na nĩwona ithuĩ?
Unaona sisi?
Ĩĩ.
Eh, eh.
Nĩwona ithuĩ tũragĩkirĩrĩria?
Unaona sisi? Tunavumilia.
Nĩwona ithuĩ tũrakĩhonoka?
Unaona sisi? Tunaokoka.
Nĩwona ithuĩ tũragĩtoria?
Unaona sisi? Tunashinda.
Nĩwona ithuĩ?
Unaona sisi?
Haleluya!
Hallelujah.
Aha.
Oh Jesus.
23.
Aha.
Mwanyarirwo itũũra-inĩ rĩmwe, ũragĩrai itũũra rĩrĩa rĩngĩ.
Ũragĩrai.
Itũũra rĩrĩa rĩngĩ.
Tora rĩrĩa rĩngĩ.
Sema amina.
Amen.
Kama wamekuwinda sana na wamekukimbiza sana, kuna mlango mwingine naona Bwana anafungua.
Yes. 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 Yes.
Salimia mwenzako, mwambie mlango wa kutokea, mwambie wa kutorokea.
Mlango wa kutokea. Wa kutorokea.
Eh!
Yes.
Oh yes.
Kũrĩa ũgũthiĩ ũrogacĩra, ũroweka atĩa?
Kule utaenda ufanikiwe. Ufanikiwe.
Aha.
Mwanyarirwo itũũra-inĩ rĩmwe, ũragĩrai itũũra rĩrĩa rĩngĩ. Amu ngũmwĩra na ma atĩ mũtikarĩkia wĩra wanyu.
Aha. Mũtigeka atĩa?
Mũtikarĩkia wĩra wanyu.
Hamtamaliza kazi yenu.
Eh, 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 Mũtigeka atĩa?
Eh, eh. Eh, eh. Eh, eh.
Mũtikarĩkia wĩra wanyu.
Aha.
Mũtikarĩkia wĩra wanyu matũũra-inĩ mothe ma Isiraeli mũrũ wa mũndũ atacokete.
Aha. Aha. Mũrũ wa mũndũ, wapi makofi ya Bwana Yesu?
Atacokete.
Yes.
Tũkũrĩkia na Thaburi 30 mũhari wa 5.
30 kuanzia mstari ni wa 5.
Aha. Aha.
Kwa maana hasira yake ni ya muda mfupi,
Kwa maana hasira yake ni ya muda mfupi, bali upendo wa kwake Aha.
bali upendo wake hudumu siku zote. Linawezekana kilio kiwepo usiku kucha, kiwepo usiku kucha,
Inawezekana kilio kiwepo usiku kucha,
Kucha.
lakini asubuhi kukawa na furaha.
lakini asubuhi kukawa na furaha. Salimia mwenzako, mwambie kuna pambazuka.
Kuna pambazuka.
Mwambie kuna pambazuka.
Kuna pambazuka.
Machozi yafike mwisho.
Machozi yafike mwisho.
Mwambie kuna pambazuka.
Kuna pambazuka.
Mwambie inaweza ikawa umezungukiwa na giza, lakini kuna pambazuka.
Anza kuwa Amen.
Amen.
Tuthiĩ Gĩkũyũ.
Thaburi 30 mũhari nĩ wa 5.
Yes.
Tondũ marakara make no ma ihinda o inini,
Tondũ marakara make nĩ make
Nĩ ma ihinda inini.
Kwa wakati mfupi,
nĩ ma ihinda inini,
Ini
mfupi sana.
no ũtugi wake ũikaranagia na mũndũ,
no ũtugi wake
ũikaranagia na mũndũ.
ũikaranagia na mũndũ.
uga amen.
Amen.
Ngeithĩria mũndũ ũcio ũngĩmwĩra ũtugi wa Ngai.
Ũtugi wa Ngai.
Ũtugi wa Ngai.
Ĩĩ.
Hey.
Ndaria ta mũthĩnjĩri, we ũrauga amen.
Yes.
Amen.
Ndahoya Ũtugi wa Ngai wambie gũikũrũka.
Wema wa Bwana uwe nawe.
Ũtugi wa Ngai.
Wema wa Bwana.
Hihi we nĩ ũĩ ũtugi wa Ngai nĩ ũrĩkũ?
Wema wa Bwana ni upi?
Umewahi onja?
Yes.
Umewahi onja ukarimu wa Mungu? Nĩndĩcokere rĩngĩ hau ha ũtugi wa Ngai.
Tondũ marakara make no ma ihinda o inini, no ũtugi wake.
No kĩ?
Ũtugi wake.
Ĩra ũcio tigana na marakara.
Wachana na hasira.
Mwĩre twĩho ũtugi.
Kuwa na Kuwa na uzuri wake.
Ũtugi wake. Uga ameni.
Sema amen.
Na tondũ nĩ hetwo cabi.
Kwa kuwa nimepewa funguo.
Ndahingũra mũrango wa ũtugi.
Fungua mlango wa uzuri.
Mũrango wa ũtugi.
Mlango wa uzuri.
Mwezi wa 11 na mwezi wa Disemba hata Januari. Mbingu ikukarimu.
Amen.
Aha.
No ũtugi wake ũikaranagia na mũndũ matukũ mothe ma muoyo wake.
Angeithĩria ũcio ngĩmwĩra ũtugi wa Ngai ũikaranie nawe matukũ-inĩ mothe ma muoyo waku.
Wema wa Bwana ukae nawe masiku zote za uzima wako.
Uga ameni. Ndakĩrekereria ũtugi wa Ngai.
Nimeachia wema wa Bwana.
Moko maku we mamũkĩre ũtugi wa Ngai.
Nimeachia wema wa Bwana.
Mikono yako sasa hivi ipokee ukarimu, ukarimu wake Bwana.
Ukarimu wa Bwana. Amen.
Alipomkarimu Ana, maisha ya imbu
Yes.
Aha.
yakafika mwisho.
Amen.
Aha.
No ũtugi wake ũikaranagia na mũndũ matukũ mothe ma muoyo wake.
Na ũtugi wake ũikaranagia Na mũndũ matukũ mothe Aha.
Na mũndũ. Ma muoyo wake.
Mũndũ no arare akĩrĩra.
Mũndũ no arare akĩrĩra.
No
Ngeithĩria mũndũ ũcio ngĩmwĩre ndũkũrĩra rĩngĩ.
Hautalia tena.
Mwĩra ndũkũrĩra rĩngĩ.
Hautalia tena.
Aha.
Mũndũ no arare akĩrĩra, no gwakĩa akene.
No gwakĩa Rũciũ gũrokĩa.
Afurahie. Kesho na kuche. Yes.
Mũthĩnjĩri nĩ araria.
Bwana anasema
Rũciũ